Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Karibuni tena katika kipindi cha Sports AM kinachowajia kila siku za Jumamosi na Jumapili hapa kwenye channel ya Azam Sports 2. Kama kawaida nitakuwa na wachangiaji wangu wenzangu katika kipindi, Mwalimu Muhibu Kanu na ndugu zetu wengine ambao wanajipanga panga kwa sasa tayari kabisa kuletea yaliyojiri katika juma zima hili katika nyanja za michezo na kuyatafakari kwa mapana marefu. Kama ilivyo ada, kwa kwanza huwa tunajaribu kupekua pekua kurasa za Instagram za wanamichezo mbalimbali nyota duniani. Tunaanza na Aubameyang, mwanasoka wa klabu ya Borussia Dortmund. Yeye amepost picha yake katika ukurasa wake akiwa na mchezaji Mbrazil Neymar. Amepost akiwa na Neymar. Na posti ya pili David Beckham. Beckham ameposti picha akiwa na mchezaji na kijana mmoja Mwafrika. Na ameposti picha hiyo. Ni posti iliyoingia sasa hivi ni ya Neymar na Aubameyang, kirafiki kabisa wakifurahi pamoja namna hiyo. Post nyingine David Beckham, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa England, huyu amepost picha moja akiwa na kijana Mwafrika, anasema anaunga mkono na kusapoti UNICEF, kusapoti watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi. Katika posti yake Beckham anasema kwamba alipokwenda Swaziland alikutana na kijana Sebenele aliyegundulika anaishi na VVU tangu akiwa na umri wa miaka 6. Wakati anakutana naye kijana alikuwa ni mwenye furaha na kama mwenye afya. Na baada ya kupata matibabu aliyohitaji, Sebenele anahudhuria shule kwa sasa na anacheza soka na marafiki. Beckham anasema mshtuko, watoto 18 wanaambukiza VVU kila saa. Anamalizia kwa kusema kuokoa maisha ya watoto kama Sebenele tunahitaji kuchukua hatua. Hakika ni posti moja ambayo imenifanya ni muunge mkono Beckham katika hili. Kwa kweli ipo haja ya kuchukua hatua kuokoa watoto kama Sebenele. Posti nyingine ya mwanasoka mwingine nyota wa Afrika Didier Drogba. Hii ni katika ile draw ya kombe la dunia jana mjini Moscow, Urusi. Drogba amepost picha akiwa nyuma ya background ya ratiba ile ya makundi iliyopangwa jana pale. Tunarudi nyumbani hapa Tanzania, kiungo wa Simba Mohamed Ibrahim Mo, yeye amepost picha akiwa kama na mpenzi wake hivi nyumbani, ametulia kipindi cha mapumziko. Hajachaguliwa timu ya taifa ya Tanzania bara, huyu yuko nyumbani amepumzika. Posti inayofuata ni ya Ronaldinho, gwiji mwingine wa soka wa zamani ulimwenguni. Amepost picha akiwa na marafiki zake hao kiwemo Drogba, Carles Puyol na wengineo, wamekaa kama kwenye mgahawa hivi wanapata maakuli. Bila shaka ni Moscow pia hii Urusi. Ronaldo de Lima, gwiji mwingine wa soka duniani, yeye amewaposti magwiji waliomtangulia. Amemposti Pele akiwa pamoja na Maradona. Hao walikuwa mahasimu sana wakati wao, kila mmoja alikuwa anataka dunia imfahamu kama ndio bora zaidi ya mwenzake, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na utu uzima wanavyozidi kuwaingia, wanaachana na hizo fikra, wamekuwa marafiki sasa, wanasalimiana na ile kurushiana vijembe kumepungua. Tunarudi nyumbani katika posti ya Thomas Ulimwengu, mshambuliaji kimataifa wa Tanzania huyu ambaye ni majeruhi kwa muda sasa, anapambana na hali yake kwa mazoezi, arudi tena uwanjani. Ameposti picha akiwa ufukweni anafanya mazoezi. Mazoezi yanaonekana amemuingia sana. Mwalimu Muhibu, unamwona Thomas Ulimwengu, zile mbavu sasa zinaanza kuwa kama Ronaldo, Cristiano Ronaldo sasa.
Naonyesha kwa sababu unajua alikuwa majeruhi muda mrefu, kwa hiyo anajiandaa tayari kwa kuhakikisha kwamba anatetea nafasi yake. Kukaa nje kwa mchezaji professional kama yule, amekaa nje muda mrefu, so anarudi lazima ahakikishe kwamba ile match fitness anaitafuta aweze kupata namba kwenye klabu yake.
Sawa sawa. Tunamalizia na post ya mwisho kwenye Instagram ya mchezaji wa zamani wa Liverpool na Chelsea Fernando Torres. Torres amepost picha ameshika kijitabu fulani hivi, na Torres naye yupo katika kampeni hizo za haki za watoto namna hiyo. Anahamasisha haki za watoto, watoto wapewe haki za kucheza na nini, furaha, vitu kama hivyo. Naam, tukimalizia hapo kwenye hizo posti za Instagram, tunakwenda kwenye hatua ya pili ambayo leo hii tunaanza na kombe la dunia.
Draw ya kombe la dunia imepangwa jana mjini Moscow, Urusi, na wawakilishi wa Afrika wamejikuta katika makundi yenye mwonekano tofauti. Kama tunaweza kupata habari kidogo hii ya kombe la dunia, kama tuko tayari kupata story hii ya kombe la dunia.
Kama unavyoona timu zetu za Afrika makundi 8 yamepatikana yale. Kwa hiyo tuna haja na sisi Afrika msimu huu kuhakikisha kwamba tunajitutumua na hatimaye tunaweza kufanya kitu tofauti na miaka mingine yote ambayo imepita.
Na kama ukitazama kwenye makundi hayo, Mwalimu Muhibu Kanu, Afrika wawakilishi wetu watano wamejikuta kwenye makundi ya aina tofauti. Kwa mfano Misri wao wapo kundi A pamoja na wenyeji Urusi, Saudi Arabia na Uruguay. Hili peke yake ni kundi la aina gani hili ambalo Misri ametupwa hapa?
Kwa kwangu mimi naona ni moja kati ya makundi magumu, japokuwa kila kundi ukiliangalia unafikia watu wapangaji wamejitahidi kadri wawezavyo kuweza kubalance kidogo, japokuwa kuna ugumu upo unaonekana, lakini Misri ni kwamba wana haja ya kufanya kitu pale ndani kwenye kundi ile ambalo ni la mwenyeji. Unapokuwa na mwenyeji, japokuwa siku hizi mpira mwenyeji si kitu, mwenyeji anapocheza kwenye uwanja wake wa nyumbani anakuwa na advantage ya mchezaji wa 12 nikizungumzia mashabiki, lakini kwa sasa hivi mpira umebadilika, dunia inasonga mbele, unaweza ukawa na washabiki zaidi ya milioni 1 lakini hawaingii uwanjani katika wale wachezaji 11 ambao wanacheza. Kwa hiyo mipango ambayo mwalimu anakuja nayo, approach ya game yenyewe, na mimi Misri kwa ninavyoona sasa hivi wana mabadiliko makubwa na mwamko, wamekaa muda mrefu nje ya kombe la dunia, sasa hivi wameingia, wana wachezaji wao vijana wakina Mohamed Salah wanakuja, Mohamed Al Hanain, wana goalkeeper wao mzee yule ana miaka karibu 43. Tanzania wakina Kaseja ana miaka 27, 28 tunaita wahenga. Lakini mchezaji ana miaka 43 lakini unamuona bado anategemewa na taifa kubwa kama Misri ambayo ina wachezaji wengi wamesambaa duniani. Kwa hiyo ni michuano ambayo binafsi ni group ambao naona kabisa kuwa na ushindani. Uruguay sio watu wa beza, ni watu tunaona duniani wana wachezaji wengi wamesambaa kwenye nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kundi ambalo naamini kabisa itakuwa na ushindani, moja kati ya makundi mawili matatu Anuari, naamini moja ni hili group pia itakuwa ni na ushindani wa haja.
Nichukue fursa hii kumkaribisha ndugu yangu Anwar Mkama, mmoja kati ya wachezaji hodari nje ya boksi.
Nashukuru sana Bin Zuberi.
Anwar, karibu sana kwenye Sports AM.
Asante sana Bin Zuberi. Nashukuru sana.
Ni Sports AM ambayo kwa kawaida huwaijia kila siku za Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Tulianza kuzungumzia kama ilivyo ada kuperuzi kurasa za Instagram za wanamichezo mbalimbali nyota duniani. Posti ambayo ilituteka sana Bwana Anwar Mkama ilikuwa ni posti ya David Beckham.
Naam.
Kama tunaweza kurudishiwa tena tukaona Beckham amepost picha hii wanasema TBT.
Naam.
Sawa?
Naam.
Alikwenda Swaziland wakati fulani katika ziara, alifika mpaka Tanzania lakini alifika mpaka Swaziland. Alipokuwa Swaziland akutana na kijana huyo mdogo aitwa Sebenele. Kijana Sebenele aligundulika anaishi na virusi vya ukimwi tangu ana miaka 6. Kwa hivyo Beckham alivyokwenda kukutana na yule kijana, kampa matumaini, unaweza kuishi na nini na nini, kamsaidia, kapata matibabu na anajivunia sasa hivi yule kijana anahudhuria masomo shuleni na anacheza mpira na marafiki.
Naam.
Na Beckham anasema ili kuwasaidia watoto kama Sebenele tunapaswa kuchukua hatua. Ili unaweza ukalizungumzaje kidogo Anwar kabla hatujasogea mbele?
Naam. Ni kweli Bin Zuberi, na ni bora tumepata post kama hii kwa sababu unajua unapoleta vitu kama hivi unawahamasisha pia hata wachezaji wetu. Unajua David Beckham, hawa wachezaji wengine nyota ni zaidi ya wachezaji wa mpira, ni wachezaji ambao wanaleta ushawishi katika jamii. Na ndio maana sio ajabu hata kuona mashirika makubwa yakiwatumia. Na jana tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni siku ya ukimwi duniani, na Beckham ameipost ile picha, ana picha nyingi, ametembea sehemu nyingi, amekutana na watu wenye virusi vya ukimwi wengi sana. Lakini uzito kumtoa kijana wa Kiafrika na kutoka nchi ndogo kama Swaziland ni kitu kizito sana. Unajua kurushwa kwenye Instagram ya Beckham ni kitu kikubwa sana. Na hata alipoirusha mbuga zetu za wanyama kama unakumbuka wakati ule, baada ya pale tukawaona kina wanyama wakaja, Everton wakaja, watu wengi sana walikuja. Kwa hiyo Beckham ameleta ushawishi mkubwa sana kwamba virusi vya ukimwi, mtu unaweza ukaishi hata na virusi vya ukimwi, sio mwisho wa maisha. Ni kitu kizuri sana. Kitu muhimu tu kwa wachezaji wetu, labda cha mwisho ni kwamba wachezaji wetu ni lazima watoke, wajifikirie kwamba wenyewe ni wachezaji wa mpira, wajifikirie kwamba wenyewe ni sehemu kubwa ya jamii na wanaweza pia kuleta ushawishi mkubwa katika jamii. Kwa hiyo si tu wachezaji wa mpira wa miguu.
Basi ipotezee.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana alichofanya David Beckham, lakini pia ni funzo kwa wachezaji wetu kwamba ni lazima, ukiangalia posti zao nyingi za jana Nyingi zilikuwa zinaonekana wengine wako hapa, wengine wako hapa, lakini je, wamehusika na tukio kubwa kama la jana wachezaji wetu? Kwa hiyo pia ni funzo kwa wachezaji wetu wasio tu wanatuma zile picha za wako wapi, wako wapi na wachezaji wenzao, labda wako nyumbani wamevaa miwani, sio zile za show off, lakini pia watume picha zenye mchango katika jamii kwamba wameshiriki katika tukio fulani. Kwa mfano kama tukio la jana ilikuwa ni tukio kubwa sana ambalo mimi nilitegemea wachezaji wetu nyota nao wangeshiriki kwa kutuma hata picha, kwa kutoa hata ujumbe, ni kitu kizuri sana.
Wao kwa kawaida wao wanaweza ile kuishiana birthday, hiyo ndio kitu kikubwa wanachoweza.
Ndio hapo sasa basi.
Naam, tuendelee. Anwari, umekuja wakati tunajadili kombe la dunia. Tulianza na kundi A ambako wawakilishi wetu wa Afrika Misri wanaorudi kombe la dunia baada ya muda mrefu wamepanga pamoja na wenyeji Urusi, Saudi Arabia na Uruguay ya kina Luis Suarez.
Naam.
Ili ni kundi la namna gani bwana Anwar?
Kundi, kocha amesema ni kundi gumu na wala sitaki kutofautiana naye sana. Unajua ni timu ambazo viwango vyao havitofautiani sana, pengine labda Uruguay wanaweza wakawa ndo wana viwango vikubwa, lakini pia wana historia pana. Hawa ndo waanzilishi wa kombe la dunia, tunafahamu hilo, Bin Zuberi na kocha wana historia kubwa sana kwenye kombe la dunia, lakini mimi naona bado Misri wana nafasi ya kupenya katika ile kundi. Nikiangalia kile kiwango cha Urusi katika kombe la mabara ilichokionyesha kilikuwa ni kiwango duni sana, na Urusi sasa hivi imebadilika. Urusi sio ile ambayo tulikuwa tunaiona miaka ya nyuma. Urusi kiwango chao kimeshuka, labda pengine wamefanya mabadiliko makubwa katika kipindi hiki cha miezi 6 tokea kombe la mabara ambalo lilichezwa mwezi Julai kama sikosei. Lakini Saudi Arabia bado sipi nafasi. Misri na timu nzuri sana hivi sasa ikiongozwa na Mohamed Salah na Elneny wako pale. Naamini kusema kweli Misri wakijitahidi wanaweza wakapenya katika hili kundi, na kubwa zaidi wakapenya katika mgongo wa Saudi Arabia na Urusi endapo wakicheza vizuri zaidi, wakitupa karata zao vyema.
Nigeria, wawakilishi wengine wa Afrika, wao wapo kundi D pamoja na Argentina ya Messi, Iceland na Croatia. Mwalimu Muibu Kanu, ili kundi unalizungumziaje? Nigeria inaweza ikapasua hatua ya mtoano?
Kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba makundi the way yalivyopangwa kwa msimu huu kidogo yanaleta changamoto na ni muda wa kusubiri. Unajua wakati mwingine mpira ni mchezo ambao unashangaza. Unaweza ukawa una kikosi kipana kama unapozungumzia Argentina, unazungumzia mpira duniani sasa. Lakini unakuta kwenye kutafuta zile pointi tatu uwanjani, wakashindwa, kila mtu akashangaa how comes mtu nchi kama Argentina inashindwa kufanya vizuri kwenye michuano hii. Kwa hiyo ni kundi ambalo pia na lenyewe pia lina uzito wa pekee. Ukiangalia mtu kama Nigeria ni nchi ambayo unaona inakuja, ina wachezaji wengi vijana wanaochipukia sasa hivi, wamejipanga nao pia kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye michuano hii. Kwa hiyo ni michuano ni group lenyewe pia kama lilivyo lipo group A na hata group hili pia ni group ambayo itakuwa na challenge ya kutosha, na ni muda tu wa kusubiri tuone michuano inapokuja kuanza, kama nilivyosema kwamba unaweza ukawa uko umejipanga vizuri, lakini mwisho wa siku dakika 90 zikaja kukuletea matokeo ambayo kila mtu akawa surprised na hicho ambacho unaweza kukifanya uwanjani.
Hili kundi Nigeria ana nafasi ninavyoona mimi. Ni shughuli pevu kwa sababu unacheza na Argentina na hivi karibuni walicheza mechi ya kirafiki na Nigeria alipigwa goli 4-2, akakumbuka alipoteza fahamu, Sergio Kun Aguero alipata matatizo. Unaangalia Iceland hawa walikwenda kwenye nusu fainali ya kombe la Ulaya. Iceland hao kina Sigurdsson tunawafahamu, walimsumbua vibaya sana England.
Walimsumbua England hawa.
Unaona, tunaangalia Croatia kina Luka Modric ambao ni mafundi kweli kweli hawa, kina Perisic wa Inter Milan. Mimi nadhani hapa Nigeria kusema kweli katika timu ya Afrika ambayo pia tutakuja kuangalia baadaye, lakini katika timu mojawapo ya Afrika imeingia katika kundi gumu zaidi Nigeria. Nigeria tumeona kiwango chao, wanakuja kina Ndidi tunawaona wanakuja, lakini ikipima kwa viwango vya hapa, kocha Muibu na Bin Zuberi naona shughuli pevu.
Kazi ipo.
Super Eagles watakuwa na shughuli pevu kweli kweli.
Kazi itafanyika. Na mara nyingi nimegundua pia hata kwenye kufuatia misimu ambayo imepita, Argentina inakuwa na wakati mgumu sana anapokutana na Nigeria.
Na Nigeria
Anakuwa na wakati mgumu sana
kwa sababu walikupangwa 2002 kama sikosei.
pamoja.
Morocco wametupwa kundi B pamoja na Ureno ya Ronaldo na jirani zao Hispania na vibonde Iran. Iran mimi siwezi kuwaita vibonde, ni watu ambao hawatabiliki fulani hivi, watu ambao wanaweza wakaenda wakustaajabisha kwa namna zozote, wakupa matokeo mazuri au matokeo yasio mazuri.
Ni kweli. Ni mabingwa wa zamani wa Asia.
Sasa Morocco wapo kwenye kundi la kwenda hatua ya mtoano ama kundi la kwenda kusabai tu World Cup na kusema nilikwenda World Cup 2018.
Tukarejea. Morocco kusema kweli ni kundi gumu nalo. Unarejea kwenye fainali za dunia toka mwaka 98 na ukiangalia hili kundi kusema kweli ni Gumu sana. Ureno wapo katika kiwango kizuri sana hivi sasa, tunawafahamu Cristiano Ronaldo, mabingwa wa Ulaya hawa. Hispania nao hatunawafahamu. Tena Hispania watakuwa wanaingia katika kombe hili wakiwa na uchu, kwa sababu kilichotokea mwaka 2014 kule Brazil hataki tena kutokea.
Kula goli 7.
Goli 7 wakatolewa katika hatua ya makundi, walikuwa ni mabingwa watetezi. Mimi naamini kabisa Hispania wataingia kwenye kwa uchu kabisa, hawatuleta tena leta zile nyoronyoro zile, wanajiamini. Kwa hiyo Iran ni mabingwa hawa wa zamani wa nani? Ni timu ngumu sana Iran, mabingwa wa zamani wa Asia. Ukiangalia Morocco wanarejea, lakini bado mimi nadhani Morocco atakuwa anategemea uzoefu wa kocha Herve Renard, kwa sababu ana uwezo, ni mzoefu wa hizi fainali.
Evan mzoefu.
Pengine kupita kwa Morocco, pengine yani labda hizi timu mbili Ureno na Hispania waingie katika fainali za dunia wasio katika kiwango bora, kwa sababu hilo pia linaweza likatokea. Lakini kusema kweli nalo ni kundi gumu kwa timu hii ya Afrika.
Mwalimu Muhibu Kanu, Morocco ni kati ya timu ambazo zimefuzu vizuri kombe ya dunia, timu za Afrika zimefuzu vizuri kombe ya dunia na mapema.
Ni moja kati kama alivyosema Anwar, unajua unapokuwa wakati mwingine lazima unapotaka kwenda kwenye michuano fulani kuqualify lazima uwe na mwalimu pia ambaye tayari ana kitu ambacho ameshakifanya nyuma. Sasa Morocco walikaa wakapanga wakamchukua mwalimu Herve Renard, mwalimu ambaye amesha qualify mara kibao kwenye michuano ya mataifa ya Afrika. So far amekuja amechukua nchi, unaona kabisa kwamba nchi imekaa nje ya michuano hii mara nyingi sana, lakini amekuja ameitoa pale ilipo, amepeleka kwenye michuano ile. Sasa mwalimu huyu si kufundisha tu uwanjani, pia ni mzuri kwenye game reading, atakuwa anachukua notes zile na mwenyewe anajua namna gani ya kuzifanyia kazi na kusoma mchezo. Kwa hiyo naamini kabisa Morocco japokuwa kwenye grupu ilipo ni gumu kiliangalia kwa macho, lakini bado mimi kwangu ukiniuliza bado kuna kitu Morocco watakuja nacho na watatuonyesha kama Afrika na kuhakikisha kwamba wanaleta chachu kwa nchi yao na kwa sisi wenyewe ambao tunawatazama kama wawakilishi wetu kwenye michuano ile kwenye bara letu.
Bado nipo kwako. Swaiba zetu England.
Yeah, England, yeah.
Wao wameweka pamoja na Tunisia. Timu yetu ya Afrika ni Tunisia ambayo ipo kwenye kundi moja na England, kundi ambalo pia lina Panama na Ubelgiji ya kina Romelu Lukaku. Hili kundi kwa Tunisia unaiona hatua ya mtoano kwa Afrika?
Yeah. Ya, yenyewe pia ni ngumu, na kama unakumbuka 98 finali zilizofanyika pale Ufaransa, walikutana hawa na nani Tunisia wakafungwa na England goli 2.
Naam. Ufaransa walicheza nao.
Kwa hiyo ni moja ya mechi ambayo hata mimi ningetamani kabisa nione. Nakumbuka goli alifunga Paul Scholes kama sikosei, mtu kama Teddy Sheringham kama sikosei 98 ile.
Naam.
Kwa hiyo wamekutanishwa tena, na mara nyingi ukiangalia hata rekodi zinaonyesha kabisa kwamba tangia hii michuano inaanzishwa England au Tunisia haijawahi kufungwa England na timu za Afrika.
Naam.
Sijui kama kumbukumbu itakuwa nyuma zaidi huko. Kwa hiyo ni michuano ambayo hata mimi msimu huu pia England kwenye kundi hili nampa nafasi hivi. England amejipanga vizuri, tuwe wa kweli. Ukiangalia kwenye football development England wako mbali, tumezungumza mara nyingi hapa kwenye timu zao za vijana wanakuja vizuri, under 17, under 20, under 23 wako vizuri, na mpaka kwenye senior team. Ukiona wamequalify sasa hivi ni timu ambayo ina vijana damu mchanganyiko, unaona kabisa wanakuja. Kwa hiyo bado naipa nafasi England kupenya kwenye kundi hili, na hivi bado nasema Tunisia iko 50-50 nione, otherwise wafanye wawe na surprise package waje watuonyeshe, lakini kwangu mimi bado nampa Ubelgiji na England nafasi ya kupenya kwenye kundi hili.
Naam.
Anwar, hili kundi vipi kwako?
Mimi ili kundi kusema kweli England wao wanapata pia tabu kwa nchi za Afrika. Tunakumbuka kilichotokea mwaka 94 na 90, 94 walicheza na Cameroon na Kameruni ile ya kina Omam-Biyik, lakini Kameruni pia kina Roger Milla, na walipata shida sana England ya wakati ule Embe.
Kunde
Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli pevu kwa England. Na Tunisia kusema kweli wanarejea katika soka, walikuwa wamepotea zaidi, wanarejea, lakini hii miamba miwili napo tutegemee labda pengine kati ya mimi Ubelgiji na watu wa Ubelgiji kusema kweli ni timu ambayo ina uwezo na wachezaji wengi sana. Bahati mbaya tu inakuwaga haipo katika kiwango bora katika michuano mikubwa kama hii. Tumeona katika kilichotokea katika michuano ile ya Ulaya na kombe la dunia ya kule Brazil. Lakini pia vile vile England pia hawanaga pia bahati nzuri katika fainali hizi. Sasa pengine inaweza ikapenyea huko, lakini tusisahau kwamba kuna Panama ambaye ameushangaza ulimwengu wa soka wa dunia. Kwa hiyo naye anaweza akafanya lolote, lakini nalo ni kundi gumu. Pengine tutegemee Tunisia pia miujiza kuona Tunisia nao kivuka katika hatua hii kama ilivyotokea kwa Algeria wakati ule.
Senegal wamerudi World Cup.
Simba wa Teranga. Simba wa Teranga kusema kweli
Wao wako pamoja na Poland, Colombia na Japan. Hawa Senegal hawa waliposhiriki World Cup ya kwanza mwaka 2002 walikwenda moja kwa moja robo finali, wakapotea.
Mwaka 2000 walikuwa na kundi gumu sana. Naam.
Sasa wanarudi, wapo kwenye kundi fulani hivi Ukiangalia Poland unasema hapa vyuma vitakaza, lakini ukiangalia Colombia na Japan unasema hawa wanaume wakikaza msuli hawa wanaweza wakasogea mbele zaidi.
Na wanaweza wakapenyea huko. Ya.
Kwa mtazamo wako Anuari, ikoje hii?
Kusema kweli Kusema kweli kwa hili kundi ukiliangalia hivi unafikiri kabisa kama Senegal ana nafasi pia kupenya. Lakini kiuchezaji unapocheza na timu ambazo zina uwiano wa kati, uwiano unaoendana ni hatari, mimi naona zaidi. Kwa sababu Japani si timu ya kubeza, ina kiwango fulani cha kati na ni timu hatari zaidi. Colombia tunaifahamu ina James Rodriguez, ni timu ambayo nayo ina kiwango cha kati lakini pia ina hatari yake. Poland kina Lewandowski tunafahamu ni una uwezo. Na hizi timu zote zina njaa ya zinakuwaga hazipiti sana katika hatua ya makundi. Kwa zote zina njaa. Lakini Simba wa Teranga kusema kweli kwa kikosi cha hivi sasa, kikosi ambacho wachezaji wake wengi wanacheza katika ligi kubwa za Ulaya, hususan ni ligi kuu ya Uingereza, mimi naamini wanaweza wakapenya katika kundi hili, kwa sababu nikiangalia hapa timu ambayo ipo katika kiwango bora na tumekiona ni Poland. Japan kidogo imekuwa ikienda na kushuka na Colombia pia ikienda na kushuka. Kwa mimi katika timu ambayo naipa nafasi na ikicheza kama ambavyo tumeona katika mechi zake za mwisho za kufuzu, naamini Senegal tunaweza tukamuona Sadio Mane, tukaona kina Kouyaté wakipita katika hatua nyingine.
Mwalimu Kanu, kwa haraka hapo kwenye group la Senegal.
Na mimi siko mbali sana na Anwar Mkama bado, lakini ukiniuliza hata kama alivyosema kabisa hizi timu nyingi ukiangalia katika makundi ukiangalia kwa macho unasema kabisa kundi hili ndio kundi mchekea, lakini mchekea kwa majina ya nchi zao, lakini unapokuja kwenye pitch kuna kitu kingine tofauti kabisa. Kwa hiyo bado hata mimi ukiniuliza nitakwambia Senegal, mimi kwangu nitasema Senegal na Japan. Nawapa nafasi kuvuka kwenye kundi hili kwenda hatua inayofuata.
Naam. Novemba mwaka huu shirikisho la soka Afrika lilikuwa lina kikao chake kilifanyika mjini Rabat, Morocco.
Naam.
Sawa bwana.
Yeah.
Katika kile kikao ikaundwa kamati maalum ya kuzisaidia nchi wawakilishi wa Afrika katika kombe la dunia. Kamati hiyo iliundwa chini ya Kalusha Bwalya. Ile kamati jana imekutana Moscow, Urusi, wakati wa upangaji wa draw ya kombe la dunia. Baada ya kukutana pale, wakajadiliana tunafanya vipi kuzisaidia hizi nchi ambazo zinakwenda kwenye kombe la dunia. Wakapitisha kwamba kila nchi ipewe dola 500,000 na CAF zisaidie maandalizi. Pamoja na hayo, kamati ya CAF ama CAF yenyewe itasaidia hizi timu zetu, wawakilishi wetu, vifaa vya michezo na equipment nyingine kuhakikisha kwamba zinakwenda kule zikiwa ziko vizuri. Kwa kulinganisha uzito wa kombe la dunia, kuna nchi tajiri sana zina uwezo mkubwa, maandalizi mazuri na support hii ambayo inatolewa na CAF ni kweli inatosha kusema sasa CAF imetoa msaada? Sasa tunaweza tukajinasibu kwamba CAF imetoa msaada, imeboost maandalizi ya timu zetu dola 500,000.
Naam. Labda kocha anza.
Labda niseme kabisa kwamba kumnunulia mtoto wako daftari haimaanishi kwamba umempa msaada. CAF ina wajibu wa kufanya hili jambo kusaidia kwamba nchi zake zinakwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia. Tunaenda kuwakilisha nchi za Kiafrika. Kwa hiyo kwenye maandalizi lazima izipe namna gani ya kujiandaa. Unajua kabisa kila taifa naamini inaweza inakuwa na sponsor wake. Hata sisi Tanzania tuna sponsor wetu na hata hizi nchi kila nchi ina sponsor. Lakini unapoona unapata mtu kama bilioni 1 inakuja kwenye kambi yako kwenye maandalizi, japokuwa una wachezaji wengi. Nafikiri bilioni 1 katika ukiangalia katika hali ya mtu mmoja mmoja kwenye posho kwenye timu ni hela ndogo. Ukiangalia mtu kama ukiangalia Senegal na hapa kina Sadio Mane wanapata shilingi ngapi? Ukienda Ureno huko kuna Cristiano Ronaldo na mapesa hayo mengi kabisa. Lakini kama nchi unapo
Hapo ulipo Mwalimu Kanu, kabla hujaenda mbele sana, au unaosema wanapata pesa ngapi? Eto'o ni mwanasoka tajiri sana, lakini aliongoza mgomo katika kombe la dunia Brazil, aambia hizi posho hazitoshi hizi.
Yeah. Hiyo unachosema uko sahihi, lakini unapokuja kwenye nchi jambo kama hili ni kwamba unaona the way wenzetu wanavyojali pia vitu vidogo vidogo.
Endelea.
Unajua hata kama hakuna pesa haitoshi kwa mtu yote. Pamoja na kwamba hata wewe matajiri namna gani, lakini unaona tunawashuhudia Tanzania mtu anabuni kila namna anayoenda kuifanya, cha muhimu aone kuna source of income inaongezeka. Kwa hiyo ninachozungumza kwamba kwanza tuseme jambo la kupongeza CAF kwa sababu ameliona labda alikuwa alifanyiki siku zote, na ni mfano hata si kwetu kwamba wenzetu sasa hivi wamepiga hatua, naona kabisa mpira sasa hivi ni sio kitu cha kusema kama zamani tunasema football ya kiujo.
Mpira ni biashara na wanaona kabisa ili kuandaa hawa watu waende wakawakilishe kule. Kuna vitu vidogo vidogo tu huku chini. Unaweza ukashangaa unakuta wameshindwa kuifanya kutokana na kitu kama pesa. Lakini unapata mtu kama bilioni 1 inaweza kawatosha nchi kuandaa vitu vidogo, uniform wamepata, wanatoa vifaa, tunazungumzia kila kitu ambacho kinahusika kwenye michuano hii. Kwa hiyo binafsi ni wanapongeza nani CAF na Kalusha Bwalya ni mtu mwanamichezo, ameshiriki kombe mara kibao. Anajua mpaka anaingia kwenye komiti na anashauri kwamba wapewe hiyo hela. Ni mtu anaona kabisa kwamba kama tutapush kiasi hiki kiende kwenye timu kitaenda kusaidia ABCD na mwisho wa siku nchi zetu tutafanya vizuri kwenye michuano ya World Cup.
Anwar Mkama, kuna vitu viwili hapa ambavyo inabidi tuvijadili ili watazamaji wetu wapate picha kuhusu Afrika na kombe la dunia. Dola 500,000. Kwa nini ni dola 500,000? Sote tunafahamu kwamba unapoqualify kwenye World Cup kuna fungu tayari FIFA wanakupa kwa ajili ya maandalizi. Lakini pia kila FA ina miradi yake, inajitegemea na nini, yani ni majukumu yake, ni majukumu ya FA ya nchi kuandaa timu kupeleka kombe la dunia, sivyo?
Naam.
Sidhani hata kama UEFA nao, UEFA wana utaratibu huu kwamba timu zake zikifuzu kombe la dunia basi kuna fungu, ama wale Asia na wenyewe kama wana kitu kama hicho kule Amerika.
Si wanatoa kwa Uingereza. Tuwape pesa na sisi.
Labda tujaribu kutazama kwa nini dola 500,000 zinatoka sasa. Kwa nini? Labda sisi ni nchi zisizojiweza, labda ni ile migomo ya mara kwa mara ya wachezaji wakati wa fainali za kombe la dunia, migogoro ya posho na nini. Kwa nini Anwar?
Jibu Bin Zuberi umelitaja hapo na wewe najua ni mfuatiliaji mkubwa sana.
Mimi swali nimeuliza.
Umeuliza swali na jibu nataka nianzie kwako hapo hapo. Kwa sababu najua ni mfuatiliaji sana mkubwa wa mambo hayo na uzoefu. Unajua katika fainali za dunia karibu zote nchi za Afrika zimekuwa zikosi migogoro. Ukiangalia katika fainali za 98 Nigeria ilikuwa katika kiwango kibora sana kina Sunday Oliseh, na walipovuka kwenda hatua ya makundi, hatua ya mtoano ya pili ile, wakacheza na Denmark kama unakumbuka. Na picha ambayo ilikuja ni kwamba Nigeria wameuza ile mechi kama unakumbuka. Nigeria yani ile mechi haieleweki eleweki, na kwa kuna mgomo kabla ile mechi. Tukija katika fainali za hivi karibuni Kameruni, kilichotokea ilikuwa ni aibu kubwa sana. Umesema hapa Samuel Eto'o Fils aliongoza mgomo na tatizo lilikuwa kubwa. Kwa hiyo katika kila fainali, karibu kila fainali za dunia za hivi karibuni kumekuwepo na migogoro, na sasa CAF wameona Issa Hayatou hakuyaona haya, na pengine lazima tumsifu rais wa CAF hivi sasa ameyaona haya, lakini Issa Hayatou pengine hakuyaona haya. Kwa bahati mbaya sasa huyu rais ameyaona haya katika kipindi ambacho zimeshiriki hizi fainali za dunia zinashiriki nchi nyingi za juu ya jangwa la Sahara ambazo kipato chake ni kikubwa. Bin Zuberi, najua umesafiri Misri, pengine umeona wale wenzetu wanapenda mpira. Kocha tumeshuhudia ikija Al Ahly hapa inakuja na ndege mbili. Sasa wale wenzetu wana fedha nyingi za kutosha, na pengine timu ambayo naiona hapa ina hali mbaya ni Senegal ya kifedha, na si hali mbaya, kumekuwepo na ubadhirifu mkubwa sana wa viongozi wetu. Pengine sasa CAF kabla ya kutoa hizi hela walitakiwa waende katika mashirikisho ya soka. Jamani, mnapokea hela za FIFA, tumeona bado hali migomo inaendelea, na sasa hivi tunawapa hela zetu za CAF, lakini ubadhirifu huu hatutaki kuona. Kwa hiyo CAF wangeanza kwenye msingi. Tatizo ni nini? Kwa sababu pesa za FIFA wanapata. Kwa hiyo issue ni ubadhirifu wa viongozi wetu uondoke. Tunakumbuka Eto'o alitoa kauli kali kabisa kwa viongozi. Acha Eto'o, angalia kina Suleiman Muntari. Unakumbuka Kevin Prince Boateng waligoma, wakasema haiwezekani wachezaji viongozi wetu wanatembelea magari makubwa, wanakaa first class, sisi tunakaa huku nyuma. Unakumbuka Kevin Prince Boateng wakarudishwa nyumbani. Kwa hiyo issue ni ubadhirifu wa viongozi wetu. Issue sio kwamba wapewe kiasi gani. Hilo ndio swala la msingi. Kwa hiyo tungeanza kwa viongozi wetu kwamba jamani, tunataka viongozi wa safi, viongozi ambao hawataki rushwa, tunataka viongozi ambao wanataka wasukume mbele gurudumu la maendeleo. Lakini mimi naamini katika fainali hizi hatutakuja kuyaona haya sana ya migomo, kwa sababu nchi ambazo zimepata nafasi ndizo za juu ya jangwa la Sahara ambazo ni Morocco, Tunisia na Misri, ambazo wenzetu wamewekeza sana katika michezo. Tunamfahamu mfalme wa Morocco amekuja hivi karibuni, tumemwona ni mtu wa mpira, amefika tu hapa akasema na mimi nawajengea uwanja wa mpira Dodoma. Sasa mfikiria katika timu yake ataweka kiasi gani ili ishiriki fainali za dunia.
Yeah, kwa maana hiyo samahani alichokiongeza Mkama ni kwamba hii amezungumza CAF sasa hivi, CAF ndio ameleta hizi dola 500,000.
Dola 500,000.
Bado kila nchi haijazungumza itatoa nini, FIFA wenyewe haijazungumza italeta nini. Kwa hiyo CAF tu amewahi nafikiri kuleta hiki, lakini tusubiri.
FIFA ni utaratibu wa kawaida.
Wana kiwango chao.
Okay.
Ukifuzu kombe la dunia, kufuzu tu kuna fungu lake.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Ukivuka kutoka kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya mtoano kuna fungu lake.
Kwenda nusu robo finali, yeah.
Na kadri unavyosogea mpaka ubingwa kuna fungu lake.
Unapata. Yeah.
Na ni jukumu la kila FA ya nchi kuitayarisha timu yake ya taifa. Na tunafahamu kwa nchi zetu hizi zote ambazo zimefuzu kombe la dunia zina sponsors, official sponsors, tena zaidi ya mmoja.
Yeah. Yeah.
Sawa. Sasa Fungu hili la ziada la CAF tumeona kwamba linakuja. Unajua bwana, wataalamu wasema lazima zitoke ili zilike.
Zitumie.
Lakini siku za nyuma sidhani kama ilikuwa inatoka hii hela. Katika kumbukumbu zangu kwa CAF.
Kwa FIFA. Kwa CAF ilikuwa haitoki.
Mara ya kwanza.
Hii ndio mara ya kwanza.
Yani kitu cha kumpongeza rais wa CAF sasa hivi Mr.
Rais.
Hamadi Hamadi, ni kitu ambacho amekiona kwa kweli kina si kikubwa kama tulizungumza, lakini kinaweza kachochea vitu fulani.
Japo alitakiwa alikuwa anapaswa kuanza katika msingi wa viongozi kwamba tuna viongozi bora.
Okay.
Unajua unaweza ukatoa fedha kama anavyosema, toa ziingie, sisi zinaingia tunazitoa na sisi huko. Lakini kama sasa hujaanza kwenye msingi kuweka viongozi na kuwatisha, jamani tunataka tufanye hivi na hivi na hivi, hizi pesa zitakuwa ni kazi bure, dola 500,000. Na si pesa nyingi sana ukiangalia katika uwekezaji wa mpira. Kwa hiyo inabidi CAF waandae sijui semina, waandae kitu semina elekezi labda baada ya fainali za dunia au labda washaandaa, lakini issue ni viongozi wetu ni wabadhirifu wa hali ya juu. Haya mambo ameshawahi kusema Didier Drogba, George Oppong Weah mwenyewe alikuwa anailipia Liberia na alishawahi kusema hayo mambo. Wamekuja wengine wote kina Abedi Pele wamesha kulalamika sana wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa nje kwa sababu wale sio waoga. Lakini wamesema bwana viongozi wetu haiwezekani. Eto'o Fils mpaka ashagombana na viongozi wakamweka pembeni katika kikosi cha timu ya taifa kama mnakumbuka. Baadaye akasema bwana mke wa rais, nakumbuka Paul Biya akasema jamani hem tumuonee huruma huyu mchezaji wetu tumrudishe.
Tumrudishe.
Anachoongea ni ukweli. Kwa hiyo kusema kweli issue ni viongozi wetu wamekuwa wabadhirifu sana wa Afrika.
Tubadilike.
Sawa, nadhani mpaka hapo mjadala wa kombe la dunia unatosha. Sasa tusubiri hatua zinazofuata. Tutakuwa na mijadala mingi zaidi ya kombe la dunia, maandalizi ndio yanaanza sasa. Mimi na wewe hatujui bajeti ya Nigeria ambao wametenga wao kwa ajili ya kombe la dunia ni kiasi gani.
Na Binzubeli umenikumbusha Nigeria ndo balaa lipo hapo sasa.
Sasa kesho na kesho kutwa Nigeria kuambia tumetumia vizuri dola 500,000 za CAF, utabisha vipi?
Migomo inakuja.
Hii tumuombe Mungu tu hawa watu, Mungu awajaze imani, watekeleze wajibu wao vizuri. Naam, tunarudi nyumbani hapa Muhibu Kanu. Mshambuliaji chipkizi Yohana Oscar Mkomola anakuwa mchezaji wa pili kusajiliwa na Yanga katika dirisha dogo baada ya beki Mkongo Fiston Kayembe Kanku kutoka Balenda ya kwao DRC. Mkomola anasimamiwa na Akademi ya Kambiaso ya Dar es Salaam. Inasemekana amesaini mkataba wa miaka 2 na Yanga kabla ya kwenda na timu ya taifa ya Tanzania bara kwenye kombe la Challenge. Lakini Septemba mwaka huu Mkomola iliripotiwa amefuzu majaribio katika klabu ya Etoile du Sahel ya Tunisia, na ikaelezwa kwa sababu umri wake mdogo ataanza kuchezea timu ya vijana ya Etoile du Sahel hadi hapo atakapofikisha umri wa miaka 18 ndio atasaini mkataba rasmi na klabu ya Etoile du Sahel ya Tunisia. Katika mastaajabu ya hali ya juu sana, mchezaji huyu sasa anaibukia Yanga. Tuwapongeze Yanga kwa kusajili mchezaji mzuri ambaye walimuona hadi Etoile du Sahel, ama tumsikitikie mchezaji ambaye ameshindwa kutumia fursa ya kusogea mbele zaidi katika mafanikio kisoka. Tuanze na Muhibu Kanu, wewe mwalimu wa soka.
Labda niseme kabisa Bin Zuberi, kwa kweli umeongea kitu cha msingi sana, umeandaa kitu kizuri. Ya, moja kati ya watu niseme kabisa, moja kati ya sehemu ambayo naweza nikajivunia kama mwalimu ni Yohana Mkomola. Yohana Mkomola ni kijana ambaye nikiteuliwa kama mwalimu wa timu ya mkoa wa Temeke 2014 nimemchukua Twalipo akiwa na umri kama miaka 13 14 hivi, akiwa mdogo tu kwenye vumbi kule, hajui hata position gani anaicheza. Nikamchukua nikaenda naye Coca-Cola ya kwanza, mimi nikaenda kama mwalimu nikiwa timu ya mkoa wa Temeke, nikamtambulisha Karume pale, tukashindwa, tukashika nafasi ya tatu. 2015 16 nikamteua tena nikiwa mwalimu wa timu ya mkoa wa Temeke kwenye Airtel Rising Star. Nikaondoka naye pia michuano ya timu ya mkoa wa Temeke tukiwa kambini kwa Philbert Bayi kule Kibaha. Baada ya pale nimekuja naye Karume, Mungu akasaidia akateuliwa kwenda timu ya mkoa, timu ya taifa. Nikizungumzia Serengeti Boys akiwa yeye, golikipa Ramazani Kabwili na Said Ronaldo ambaye yuko Yanga aitwa Said Bakari.
Naftali.
Kwa wachezaji wote watatu ni wachezaji ambao wamesaini Yanga, ni wachezaji ambao najivunia kama mwalimu kwamba wamepita kwenye mikono yangu, kutoka chini kwenye grassroots. Kwa hiyo Mkomola hata alivyoenda huko Etoile du Sahel nilifurahi kuona kwa sababu yuko chini ya ndugu yangu Kambiaso, tuko nao Temeke pale, wakamchukua akaenda kule, na hata alivyorudi nikamuuliza vipi, akamwambia mwalimu, mipango inaenda vizuri na anytime nitaondoka kwenda kusaini. Nikasema hizo ni habari njema. Nazidi kufurahi kwa sababu naona mtoto ana nini, ile improvement ipo. Sasa unapoona labda sasa hivi anakuja anabaki nyumbani, tunaona kabisa kwamba kuna kitu tunapenda sisi Tanzania. Kwa mfano nchi yetu tunapozungumza Senegal sasa hivi, tunapozungumza Tunisia, tunapozungumzia wenzetu Nigeria, wana qualify kwenda World Cup, ni wachezaji wao wengi wako nje.
Nigeria.
Hatukatai mchezaji kwenda Yanga, Dar es Salaam Yanga. Ukiangalia mtu kama Mkomola kwenda Yanga ni hatua kubwa kwake. Ni mtu ambaye ametoka chini grassroots, akitokea Twalipo kwenye kituo cha watoto pale mpaka anakuja timu ya mkoa, yuko Serengeti Boys, anaingia kwenye timu kubwa kama Yanga, ni hatua kubwa. Lakini tungependa zaidi aende mbali zaidi ya kule, aende Tunisia, kesho na kesho kutwa aje arudi nyumbani kama professional, kama anavyorudi akina Samatta, wakina Msuva. Unaona kabisa sasa kuna changes kubwa kwa Msuva. Tungesaidia nchi yetu zaidi kuliko angebaki Yanga. Lakini yote kwa yote ni sehemu, ni hatua pia hata Yanga. Naamini kabisa hata Yanga kumchukua Mkomola hajamchukua kama mrithi wa Ngoma au mrithi wa Tambwe. Ni moja kati ya hiyo misingi ya kutengeneza timu zetu za baadaye. Naamini Yanga ni sehemu sahihi ambayo pia pana watu, pana coaches professional pale, wana mipango mingi, wanacheza Champions League. Kama atapata nafasi mara moja moja ataingia. Nafikiri hata kama Etoile du Sahel kuna kitu hawakukiona vizuri, watakapomuona kwenye Champions League wanaweza kavutiwa, na naamini wanaweza kaja na dau kubwa zaidi kwa ajili ya mchezaji huyu. Kwa hiyo tumuombee nafikiri
Anwar Mkama, Oscar Mkomola alikuwa mshambuliaji kiongozi wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys pale Gabon. Ilikuwepo pale Gabon kwenye zile finals. Na mwangalie kijana anapigana sana. Kama utakumbuka tulikaribia kufuzu nusu fainali. Tulizidiwa wastani wa mabao tu na Niger.
Na Niger.
Na kijana alifanya kazi yake vizuri sana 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 sana. Ni mchezaji mzuri katika umri ule, ni mchezaji mzuri sana. Hata alivyokwenda Etoile du Sahel kwenye majaribio, habari za yeye kufuzu hazikuwa zile habari za kutilia shaka, kwa sababu hadi kwenye website ya Etoile du Sahel waliandika kwamba katika vijana walikwenda vijana wanne, katika vijana wanne waliokwenda wamemselect huyo kijana mmoja ambaye atabaki kwenye academy yao kujifunza zaidi hadi hapo atakapofika kwenye umri wa kuingia timu ya wakubwa. Sasa kijana anaibukia Jangwani kutoka Tunisia mpaka Jangwani. Tuwapongeze Yanga kwa kupata mchezaji ambaye alionwa hata na Etoile du Sahel, ama tumsikitikie mchezaji ambaye alipata nafasi ya kucheza Tunisia katika academy ya Etoile du Sahel.
La kwanza ni la kumsikitikia mchezaji, na mimi nilianza kusikitika kwa Yohana toka nimsikia anaanza kushiriki Ndondo Cup, nikasema ili balaa linakuja, kwa sababu Yohana kusema kweli kama ulivyosema ni mshambuliaji kiongozi, na tulivyopata taarifa ni kwamba kama ulivyosema taarifa ni kwamba anaenda kwenye timu ya vijana ili akue aingie katika timu ya wakubwa. Tunafahamu Etoile du Sahel ni moja katika klabu za Afrika ambazo zina misingi mizuri sana ya kuwatengeneza vijana kuwapeleka timu ya wakubwa. Sasa nachokiona hapa Bin Zuberi pamoja na kocha, kumekuwepo na taarifa ambazo sio za ukweli ama pengine za kutufurahisha Watanzania ambazo zinakuwa zinatolewa na mawakala na mameneja wa wachezaji. Na mifano ipo. Tunakumbuka kilichotokea kwa Mrisho Alfan Ngasa West Ham United. Tunakumbuka kilichotokea kwa huyu tunamuona Ibrahim Hajibu alipoenda Afrika Kusini. Tuliambiwa nayo story nzuri tu. Tunakumbuka kilichotokea kwa wachezaji wengine nyuma wa kulipwa walivyoenda Tanzania, kwamba hawa wanasubiri subiri kama ilivyokuwa kwa Ndemla hivi sasa, na tunaamini Ndemla ni kweli, lakini hawa wa nyuma tunakumbuka kulikuwa kuna taarifa nyingi za kutupa matumaini, lakini si kweli. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo sio rasmi nyingi tunazopewa. Inawezekana Etoile du Sahel kuna kitu japo walimchagua, lakini kuna kitu ambacho waliongea na manager na mawakala wake, lakini ikaonekana kama inawezekana hali kama hawakupenda labda pengine kucheza timu ya vijana. Hilo linawezekana, na hata fedha labda fungu lilikuwa ni dogo. Pia tunaonekana kama kwa sababu kuna mchezaji alienda nje wakasema wameshindana bei, ni Ramadhani Singano nakumbuka. Wakala anasema hapana, huyu bei yake ni zaidi, wakaongeza hela, wakasema bana kama hela mmeongeza. Kwa hiyo kumekuwepo hakuna mahusiano mazuri kati ya mawakala wetu, inawezekana kazi wanazozifanya hawafanyi kazi vizuri na hizo klabu. Kwa hiyo ni jambo la kusikitika. Na klabu zetu tunazifahamu ni klabu chache sana Tanzania ambazo zinaweza zikawalea vijana. Tumeshuhudia, na mimi nadiriki kusema kweli, Yanga watanikosoa wanaweza kusema, lakini Yanga ina changamoto pia kubwa sana ya kuwalea wachezaji vijana. Hilo lazima tukubali. Na hata pia kuwauza nje kuna changamoto kubwa sana. Jerry Johnson Tegete, leo tulikuwa tunatakiwa tumzungumze Tegete kabla tujamzungumza Samatta. Nadhani mnaweza mkakubaliana na mimi. Tegete Maximo alivyokuja akasema sijawahi kuona mshambuliaji wa mwenye umbo hili, mwenye uwezo wa kupiga. Tegete amewatandika Sudani pale katika michuano ya kufuzu kwenda CHAN, kila mtu anashika, amewafunga wengi Tegete.
Amewafunga wengi Tegete.
Lakini Tegete alienda wapi? Tegete tulisikia alikuwa anahitajika Norway, hakwenda Norway. Kwa hiyo Yanga lazima tukubali, Yanga ina changamoto hiyo kubwa sana ya kuwaruhusu wachezaji kwenda nje.
Sio kama maji.
Na sasa kama amemchukua Mkomola kama alivyosema kocha, mbadala wa mchezaji ambaye tunasikia anaweza kaondoka Ngoma, na kwa hiyo anamtegemea Mkomola, ni tatizo. Kama Lwandamina amemchukua Mkomola na Msajigwa Shadrack kwamba huyu sasa tumlee, tumtafutie timu nje, na Boniface Mkwasa, na tunaamini Mkwasa ni mtaalamu sana kuwalea vijana, basi itakuwa ni jambo la heri. Lakini Kusema kweli Mkomola tuna lazima tumsikitikie na lazima mawakala wetu wawe wanatupa taarifa sahihi pindi wanapoenda kuwauza wachezaji wetu nje.
Ambar, vitu viwili umezungumza vinanifikirisha. Young Africans ina changamoto ya kutowaruhusu wachezaji kwenda kucheza nje, ina changamoto ya kulea wachezaji vijana. Upande mmoja sura ni hiyo, lakini upande wa pili Young Africans ni klabu ya kwanza yenye historia ya kuwa na mradi mzuri wa soka ya vijana ule ambao ulianzishwa na mwalimu Profesa Victor Stanislascu mwaka 1973 74, uliibua watu kama kina Juma Pondamali, Ledgar Tenga, marehemu Juma Matokeo, wakina Kasim Manara, na baadaye tena mwalimu Tambwelea akaja na mradi ambao uliibua kizazi cha kina Anuari Awadhi Kaito, Nonda Shaban Papi ambaye ni mchezaji pekee aliyecheza ligi ya Tanzania na akacheza fainali ya UEFA Champions League.
Romania. Na polisi Yusufu.
Na Yanga hiyo hiyo ambayo wanasema ina changamoto ya kutowaruhusu wachezaji kwenda nje, unaona hapo Nonda Shabani alitoka Yanga, aliuzwa kabisa, ITC ilitoka hapa, ni Mrundi huyu, akaenda South Africa, Val Professional amecheza pale akafanya vizuri, akaenda FC Zurich Uswisi, akaenda Ufaransa akapasua mpaka England amecheza. Ukirudi nyuma huko kuna wachezaji walikuwa Yanga baadaye wakatoka Yanga wakacheza mpaka Ulaya, akina Sunday Manara, Kasim Manara na wengineo. Dennis Mdoyo amecheza Marekani, amemalizia mpira wake Marekani. Alitoka Yanga alikwenda Botswana nadhani, walikwenda huko. Upande mmoja wa picha ya Yanga ni hiyo, lakini upande wa pili kuna watu kama Jay Tegetu alikwama, Athmani Idi pia Chuji akiwa Yanga alipata nafasi akakwama. Na sasa Yanga wanaingiza vijana wadogo ambao tulikuwa tunaota, tunatamani wafike mbali, waje kuongeza idadi ya wachezaji wa maana katika nchi yetu, waje kuikomboa, kuinua soka yetu ambayo inajikongoja kwa sasa. Katika picha hizi mbili Anuari, katika picha hizi mbili unadhani tatizo ni Yanga kama klabu ama wakati mwingine ni wachezaji wenyewe?
Mimi nadhani bado ni Yanga na hili si tatizo. Unajua Yanga ninavyoifahamu mimi kwa uwezo wangu, kwa umri wangu toka nifahamu Yanga, unajua Yanga ni timu ambayo pengine Bin Zubeiry na Kocha tunasaidia. Ni timu ambayo mchezaji anachukuliwa kama mfalme. Unajua wale wachezaji wa zamani wa Yanga hata wanapofika uwanjani ukiwafananisha na wachezaji wa Simba, mashabiki wanavyowathamini wale wachezaji wa Yanga, unaona thamani yao wanavyowachukuliwa. Yaani hawataki waondoke. Mrisho Ngassa leo unaweza kumuuliza klabu hata Mrisho Ngassa hivi yuko Mbeya City, lakini mashabiki wa Yanga wanamuona Mrisho Ngassa kama lulu. Msuva anapokuja Taifa pale, washabiki wa Yanga wanamsonga, yaani wanaonekana kama lulu, hawaruhusu. Kwa hiyo ile pressure ya mashabiki kwamba wachezaji wetu hawa wazuri wasiondoke ndio inawafanya hata uongozi kuna wakati fulani uwe mgumu kuwaruhusu. Sasa mimi naamini viongozi wa sasa hivi wa Yanga ni very professional. Na uzuri katibu wa Yanga ni kocha, anaelewa thamani ya mchezaji kwenda nje. Charles Boniface amechezea katika kiwango kikubwa sana mpira wa Tanzania na mpira wa kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini ile taratibu itabadilika kwa jinsi ninavyoona. Clement Sanga tunamfahamu naye ni mtu ambaye soka la kileo itabadilika, lakini kusema kweli miaka ya nyuma mashabiki walikuwa wanatoa pressure kubwa ama shinikizo kubwa sana kwa viongozi. Hauwezi ukamuuza Tegete, utampata mbadala wake wapi? Kwa hiyo ilikuwa ni pressure kubwa sana ya mashabiki ambayo ilikuwa inawachanganya, lakini sio wachezaji. Nonda Shaban Papi umemwona alitumia uwezo wake. Tunafahamu wachezaji wetu kutoka nje kwa sababu Nonda alikuja na Constantine Kimanda walikuja wote na pengine walifanya manuva yao wakaamua kupata nafasi wakaondoka. Bakari Mwalimu unakumbuka aliondoka katika mazingira magumu sana kwenda Afrika Kusini. Kwa hiyo ni mimi ninavyoona ni mashabiki ndio walikuwa wanatoa shinikizo kwa viongozi wa Yanga kwamba ukimuuza huyu mbadala yake atapatikana wapi, na ni ngumu. Lakini pia jinsi walivyokuwa na walea wachezaji, Mrisho Ngassa labda nakumbuka anavyolelewa kama mfalme, leo akienda nje ya nchi atalelewa vile. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto kubwa sana na issue ilikuwa ni mashabiki sana.
Kabla sijakuja kwako Mwalimu Muhibu Kanu, kabla sijakuja kwako na nitataka uniambie Yanga sasa wanaanza kusajili wachezaji vijana wadogo sana sana sana. Ni kwa sababu wameamua kurudi kwenye msingi wa kuchukua vijana wadogo au wameyumba kiuchumi? Hilo ndio itakuwa swali langu kwako, lakini nimalizane na Anwar hapo. Wakati unasema Yanga bwana hawawezi kuruhusu wachezaji, ni mwezi Julai mwaka huu wamemruhusu Simon Msuva kwa ridhaa, amechukua hela amemuuza, anacheza Morocco, timu kubwa, karibu kila baada ya wiki tunasikia amefunga. Mwalimu Muhibu Kanu.
Ya, kwangu mimi nafikiri sio kwa mbali na alichokisema Anwar, lakini kwa upande wangu kama mwalimu nasema kabisa kwamba kuna wakati Tanzania tulikuwa tunalia Napiga kelele, kuna timu ya kina Ndemla iliondoka kutoka Mwanza na ndugu yangu mtani yangu akaenda Ujerumani wakachukua World Cup, watoto wa mtaani wale wamerudi, wale watoto wakapotea. So sasa hivi Serengeti Boys wameenda, wametoka kule, tulikuwa nalia hii Serengeti Boys itapotea, itapotea, itapotea. Lakini mimi naona sasa hivi kuna kitu na labda nitawapongeza katibu mkuu wa Dar es Salaam Young Africa, ndugu yangu kocha mwenzangu Boniface Mkwasa. Kuna kitu kinakuja Tanzania na hii ni salamu njema kwa mpira wetu wa Tanzania kwamba kidogo tunaanza kuinuka, kwamba kuna kitu wenzetu wamekifanya. Nafikiri kuna dalili zinakuja, kwa sababu tulikuwa tunazungumza siku moja hapa tukizungumzia issue ya England kwamba ukiangalia ile under 20 ya England kila mchezaji yuko kwenye klabu ya ligi kuu, yuko Man City, yuko Arsenal, yuko Man United, wanapoitwa wale kuna kitu watakifanya. Kwa hata sasa hivi Tanzania naona kabisa tayari Yanga wameshachukua wachezaji watatu. Nazungumzia Ramadhani Kabwili, nazungumzia Said Bakari, nazungumzia Yohana Mkomola, wote watatu kutoka timu yangu ya Temeke.
Saidi.
Ukiangalia Ali Nganzi, Ali Pasi ambaye naye yuko Cambiaso, amesajiliwa jana Singida United. Midfield yule alikuwa anacheza dimba la kati pale.
Nzuri sana kiungo mkabaji.
Kwa hiyo unaona kabisa ukiangalia mtu kama Zuberi Ada yuko Lipuli anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza midfield.
Anafanya vizuri sana, anafanya vizuri sana.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu kitakuja. Simba nategemea Simba nao kesho. Nasikia amechukua mtoto kama Pato ule nani Enrique wamchukua ameenda pale, usikie Mtibwa Sugar juzi amemsainisha Kibabage, amesaini Dickson Job yuko pale.
Kibabage.
Kwa hiyo unaona ile timu karibu yote inakwenda, kila unapoona kabisa wachezaji wanapewa nafasi kila unaenda, lakini Lipuli so far ndio anampa nafasi yule Zuberi Ada. Kwa hiyo nategemea Yohana Mkomola apate nafasi Yanga hapo siku moja moja, Ramadhani Kabwili anaingia, Said Ronaldo, Said Bakari ameshuhudia Yanga amecheza kuanzia SportPesa, anacheza michuano ile na bado anaendelea kupata nafasi. Kwa hiyo kama na Nganzi naye alipasi alienda Singida naye apata nafasi kidogo dakika 20, 30, 30. Naamini hii Tanzania tunaoitaka ndio inaanza kuja. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu Yanga amekiona na wanakifanyia kazi vizuri. Hata hiyo tunazungumza kuja kuwauza wachezaji. Wanaweza kashangaa kesho wakachukuliwa kwa pesa kubwa tu kutoka pale pale Yanga kama wataandaa vizuri. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi nzuri wamefanya, na mimi niombe kupitia kipindi hiki kwamba na vilabu vingine viige. Hiyo inataka kuona timu yote nzima Serengeti Boys mpaka wale wa reserve wote, kila mtu anapata timu. Vilabu vingi vya ligi kuu vina shida wachezaji au ukienda Singida, Kagera, ukienda Njombe mji, ukienda labda Mbeya City, wote kila mtu akipata timu na akipewa nafasi, nafikiri tukawa ndio mtaji wetu huu, tuanze nao. Unapozungumzia kesho ameondoka Cannavaro, nani msaidizi wake national team? Anaondoka leo Samata hajaja, lazima tuone mtu ndio tunatangaza kina Mkomola hao. Tunazungumzia leo labda tunamwacha mtu labda namba 8 pale sasa hivi kashaondoka, simuone mtu kama wa Azam Sure Boy hayupo pale, au mtu mwingine ataondoka kwa kinakuja kina Mudathir, tunaona kabisa kwamba kesho ameondoka, tunataka kuona kina Nganzi wanaingia.
Sure.
Tunaona golikipa Aishi Manula leo hayupo, tunamtumia mtu Ramadhani Kabwili anakuja, ni golikipa mzuri competent na muamini sana, kapteni wangu.
Kabwili.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutaenda kwa misingi hiyo, tutaweza kufanya vizuri. Na hata Dar es Salaam Young Africa pia walikifanya na watu wengine wakikifanya. Kuja hapa mtu anaweza kusema labda wanarudi kutoka labda uchumi, hapana. Mimi ni huku ndio kwenye mpira, asikwambie mtu kwenye youth mpira uko hapa kwenye vijana. Duniani kote kaangalie, utakuta nchi moja moja utakuwa na mtu mwenye miaka zaidi ya hiyo. Lakini kama tutawekeza vizuri hapa, na ndio kilio chetu, tujali wakati mwingine vya kwetu. Wenzetu walianzia hapa, haiwezekani timu nzima umejaza watu kutoka nje, kutoka wapi? Hapa ndio kwenye mpira hapa. Kwa hiyo tuweke nguvu, tuwapongeze na tuweke nguvu zaidi. Siku tutazungumza baada ya kuwazungumzia Tunisia, Morocco, sijui na nani hapa, tutazungumzia Tanzania katika engo nyingine kwa kupitia mtaji huu wa vijana ambao tumeweka hapa.
Tatizo langu kubwa Mwalimu Anwar Mkama ni kwamba hawa vijana watatumika.
Naam.
Peter Manyika ameondoka msimu huu baada ya misimu miwili ama mitatu Simba, amerudi Singida.
Yeah.
Watu wanasema maisha yanatakiwa uanzie chini uende juu, lakini ukishaanzia juu ukirudi chini wewe umeporomoka. Miaka minne ama mitano iliyopita Yanga walikuwa na wana vijana wale wakina Pellegrini walikuwa pale. Kuna kijana mmoja akaenda Toto, alikuwa anaitwa yule, alikuwa mchezaji mmoja talent sana mwenye kipaji, alikwenda Toto, mwalimu Anwar Mkama.
Naam.
Unamkumbuka yule kijana jina lake alikuwa ni mshambuliaji, ameshuka na Toto na msimu uliopita.
Kuna Job pia alikuwepo pale.
Sio Marcel Bonaventura Kaheza, ni huyu
Kaiza alikuwa Simba.
Kaeza alikuwa
Kaiza alikuwa
Huyu alikuwa Simba.
Simba Kaeza.
Kuna kijana mwingine mshambuliaji, achana na Omega.
Lakini pia kuna kina Omega Seme, Omega pia alikuwepo pale kijana.
Kuna kijana mmoja alikuwa ni mshambuliaji mzuri chipkizi, alikuwa na timu za vijana pia wakati Kim Poulsen yuko timu za vijana. Jack Chama Lusajo, Relant Lusajo, sawa sawa.
Laurent Lusajo. Lusajo ya Simba.
Naam.
Wale vijana walianzia pale Yanga, walipotoka Yanga wameenda timu za mkoani huku Yanga sasa tayari majina yalishakwenda, huyo tunamjua. Ukishakuja huku hata kama ulikuja mdogo, huyo tunamjua, huwa hawarudi. Kina Razak Alfani, ukishakuja Razak aliingia Yanga mdogo na aliingia kwa
Yeah.
Mdogo sana.
sababu jina la kaka yake Niza Alfani. Lakini ukishakuja Yanga ukitoka huwa hawashughuliki na wewe tena. Sasa Wasiwasi ndo huko hapa kwamba hawa vijana wanaokwenda hapa wasipocheza wakiondoka hapa ndio wamejimaliza. Lakini pia wenyewe vijana tukikaa nao vijana kama kina Salma Abubakar Shwaboy, nilikuwa nazungumza naye juzi kati, akaniambia hawa vijana hawa wanaokwenda sasa hivi Simba na Yanga wakiwa wadogo wanakosea, inatakiwa waanze hizi timu ndogo ndogo wacheze mpaka wapate uzoefu. Wakiingia Simba au Yanga wanasajiliwa kwa fedha nzuri, lakini hatari ya kuingia Simba na Yanga mapema, kwanza upewi hela nzuri kwa sababu wewe ni kijana mdogo, utapewa hela kidogo. Lakini pia ukienda kule unakuta na changamoto kubwa, wanakuchukulia wewe ni mtoto kwa kila kitu, wanakuchukulia ni mtoto, ni mtoto. Lakini ukianzia timu ndogo ukapata nafasi ya kucheza, ukaonyesha uwezo, ukapata nafasi zaidi timu ya taifa na nini, ukiingia huku timu kubwa kimaslahi unaingia vizuri.
Unapanda.
Mtazamo huu wewe unauzungumziaje?
Ni mtazamo sahihi kwa sababu unajua unapoenda Yanga kuna la kwanza hilo la kuonekana ni mtoto, lakini pia kuna shinikizo la unajua Yanga na Simba ni lazima zipate matokeo mazuri kila mechi inayocheza. Kwa hiyo hakuna mambo ya kuleana leana, hakuna kuleana huku. Na hili linatokana na shinikizo kubwa sana la mashabiki wa hizi klabu na hata kocha mwenyewe pia anakuwa katika shinikizo. Kwa hiyo inategemea na msimamo wa kocha. Tunakumbuka Patrick Lewig alifanya kitu ambacho cha ajabu kuondoa wale wa Kongo wote akaleta vijana wote. Na ile Simba tumeona matokeo ndio kina Christopher Edward, kina Garcia, William Lucian ndo ametoka toka hawa, tumeona wamecheza katika klabu nyingine hivi sasa. Lakini shinikizo la mashabiki wa hizi klabu ndizo ambazo zinafanya makocha wengi waogope kuwaweka. Hebu fikiria unacheza sasa hivi katika mechi ambayo unahitaji pointi 3, unamweka Nkomola alafu unamweka nje Aubrey Chirwa. Yaani mashabiki inakuwa ni shughuli pevu.
Mechi kama ile ya prison ile.
Ya prison. Unaweka Nkomola unamweka nje ya Aubrey Chirwa. Yaani kwamba mashabiki hawawezi wakakuelewa. Kwa hiyo sisi mashabiki wa mpira ndio ambao tumekuwa tukitoa shinikizo kwa makocha hata kutowatumia vijana. Lakini kama tuna safu kubwa ya kocha anayejiamini, tuna safu kama labda katibu kama Boniface Mkwasa kwa upande wa Yanga, wanaweza wakawa wanajaribu kuwachomekea, kitu ambacho kinasikitisha. Umetaja orodha kubwa sana ya wachezaji ambao ni chipukizi ambao Yanga wameshindwa kuwatumia na kushindwa kutoka. Na tungeweza pia hata kufanya utafiti mfupi tu kwa sababu sisi tunafuatilia mpira. Ni mchezaji gani kinda aliyepita katika klabu ya Yanga na Simba ambaye alipasua katika miaka 5 au miaka 10 ya hivi karibuni na mpaka tumemwona katika anapasua, anacheza katika kiwango kikubwa sasa hivi. Pengine itakuwa ni shughuli pevu. Labda Simon Msuva ndo ambaye aliingia Yanga, alitokea Azam.
Simon Msuva ni kijana pevu.
Labda tunaweza kusema Simon Msuva, lakini hawazidi watatu. Kwa hiyo kusema kweli hoja ni kwamba unapokuwa mchezaji chipukizi ukienda katika klabu ya Simba na Yanga inabidi upambane kweli kweli kutoka. Lakini sio kama kina Ada Zuberi Ada ambao wanaofanya sasa hivi Lipuli. Wale wanaonekana. Ali Ganzi tutamuona hivi karibuni na mimi naamini Ali Ganzi atapata nafasi tu ya kucheza Singida.
Singida atapewa.
Lakini sasa hizi klabu mbili ni shinikizo la mashabiki, lakini pia uongozi unafahamu Bibi Zuberi na kocha, hata kuna wakati viongozi wanapanga hata listi zao, sasa watakukumbuka wewe bwana mdogo. Kwa hiyo ni shughuli pevu, lakini bado kuna mambo mengine anazungumza nje ya uwanja kiushabiki ya vijiweni yale. Nao yapo, hatuwezi kuyazungumza, lakini nao yapo nayasema. Kwa hiyo kuna mambo mengi makubwa tu.
Lakini Bin Zuberi samahani na ndugu yangu Anwar Mkama. Unajua wakati mwingine hata hatukuwa tunazungumza tu hapa, viongozi pia kuna vitu wajifunze pia tunavyozungumza. Unajua wakati mwingine mimi naweza nikadiri kusema labda ni uvivu wa kufikiri. Wenzetu duniani kote walioendelea. Unamchukua Yohana Mkomola, unafanya naye mazoezi muda mfupi, watu kama wale wanatoka kwa mkopo wanaenda sehemu nyingine tofauti. Ukizungumzia mtu kama Simba unayozungumzia ya leo imezalisha vijana wengi. Nimefanya research kwenye ligi kuu Tanzania. Karibu Simba ina wachezaji zaidi ya 40 Tanzania nzima. Ukiangalia nazungumzia kina Edward Christopher, huyu Mambeleko wenyewe amemrudisha, ukizungumzia ukienda huku Madu unakuta kina Seseme, ukienda Basile kule ukutana na kina Malisa. Ni wachezaji wamesambaa kila mahali. Sasa watu kama wale unapokuwa na wachezaji vijana kwenye timu, unawapa mikataba mizuri ambayo iko pale, unampeleka mchezaji kwa mkopo Mbeya City, unampeleka kwa sehemu nyingine. Lazima hata kesho na kesho kutwa ukiamua kumuuza moja kwa moja Mbeya City unaingiza pesa kwenye timu. Kwa hiyo kuna vyanzo vingine vya mapato ambavyo vilabu wenyewe wanakuwa wavivu kuvifuatilia. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wa Simba wote waliosambaa kwenye hivi vilabu vya ligi kuu, kama wangekuwa na mikataba mizuri wameitengeneza wakapeleka wachezaji. Kwa mfano hata Mbaraka Yusuf, Simba ilifika mahali wakaanza kugombana na Kagera Sugar kwa sababu Mbaraka Yusuf na ni mchezaji amemlea wenyewe kutoka pale, ameondoka leo, wameenda Kagera, mpaka mwisho wa siku hakuna alichokipata. Tunazungumzia Ibrahim Ajibu Migomba, amezalishwa kutoka Msimbazi kwenye hiyo youth, lakini leo ameondoka kwenda Dar es Salaam Yanga Africa. Dar es Salaam Yanga Africa na Fedi matunda yale, lakini Simba hakuna kitu ambacho amekipata kwa mchezaji huyu leo. Yani ni vitu ambavyo unaona kabisa kwamba kuna uvivu fulani ya kufikiri na kutengeneza mipango endelevu. Sana nafikiri hata kwa nako kwenda Mkwasa. Mkwasa ni mmoja wa watu ambao binafsi kwa kweli mimi as a coach namwamini na ni mtu ambaye na appreciate kile anachokifanya. Kwa hiyo tusije tukashangaa kile anachokifanya hapa baada ya miaka miwili mitatu Yanga wanaenda kuingiza pesa nzuri sana kwenye akaunti yao kupitia hawa vijana. Kwa hiyo ni hawa watu tu kuifanyia kazi. Tushaona hata sio hapa tu, hata Manchester hata wakina Tom Cleverley wameenda nje kule, wachezaji ambao wanaona kabisa kwamba tukimpeleka miaka miwili mitatu baada ya muda mfupi tunamrudisha hapa, atakuja kutusaidia. Kwa hiyo nafikiri ni moja ya njia ambayo hata Vilabu vyetu Tanzania viige kwenye kitu ambacho kinafanyika.
Shirikisho la Soka Afrika limemteua refa msaidizi Frank John Komba wa Tanzania katika orodha marefa atakaopata mafunzo ya kuwania kuchezesha michuano ya ubingwa mataifa ya Afrika CHAN itakayofanyika kuanzia Januari 13 hadi Februari 4 mwakani nchini Morocco. Komba ni refa msaidizi maarufu kama Sheikh Bendera ambaye anakwenda kuwania kuchezesha fainali za pili mfululizo za Afrika baada ya Mei mwaka huu kuwepo nchini Gabon. Kama tutapata picha ya Komba. Kuna marefa 44 sasa hivi wako mjini Cairo, Misri, wanapata hayo mafunzo, na kikubwa ni mafunzo ya teknolojia, mafunzo ya teknolojia ya picha za video, inaonekana kitaalamu kama VAR.
Mafunzo.
Komba anaonekana hapo akiwa na rais wa TFF wa zamani Jamal Malinzi.
Bila shaka alikuwa Gabon hapa.
Hapa alikuwa Gabon, you see. Sasa anapata nafasi nyingine tena kwa mara ya pili mfululizo. Huyu ni refa msaidizi wale wanaokimbia na vibendera pembezoni mwa uwanja.
Shika bendera.
Mwalimu Muhibu Kanu unamfahamu vizuri huyu kijana Komba.
Binafsi labda niseme Bin Zuberi, niseme kitu kimoja.
Anatuwakilisha vizuri kwa mara nyingine tena.
Ni fahari kwetu, unajua eh? Tunapozungumzia timu na timu ni vitu vitatu. Tunazungumzia timu ya marefari, timu ya hizo timu mbili ambazo zinacheza. Kwa hiyo unapoona na mwenzetu pia anaondoka anaenda kuchezesha CHAN ni kitu cha kupongeza. Lakini bado mimi nasema Tanzania tuna changamoto kubwa. Kwa hiyo ili kupata nafasi hizi na waendelee kupata nafasi zaidi, tunataka kuona sasa anatoka CHAN anakwenda kwenye World Cup ya Russia inayokuja. Anakwendaje? Kuna vitu lazima avionyeshe kwenye michuano kama hii. So hata kuna vitu vidogo vidogo ambao vinatokea. Nafikiri wafanyie kazi. Kwamba nafikiri kama sikosei ndiye atakuwa assistant coach referee kwenye mechi ya Dar es Salaam Derby, Tanzania Derby kama sikosei. Mechi iliyochezwa uwanja wa Taifa. Kuna mistakes ambazo unaona kabisa ni makosa ambayo ya wazi yanaonekana, ni wafanyie kazi vitu kama vile. Lakini naamini kabisa kuondoka kwake itakuwa ni chachu. Kuna mareferees wengi vijana wanakuja, nazungumzia kina Henry Sasi, wakina Kasim Kapanga, ni watu wengi wanakuja. Kwa hiyo kuondoka kwa mheshimiwa kwenda kuchezesha michuano kama hii itawafanya na wale vijana nao pia wajitoe zaidi, wajitume wakiamini kabisa kwamba sababu sio bure michuano hii. Unapoenda hapo, unaporudi, kama kuna nyumba labda umewezeka, unaweza ukashangaa unakuja kumalizia bati ndugu yangu, kwa sababu michuano ina pesa, si kitu cha kwenda kuzunguka na kwenda tu.
Wakati huo refa mwingine Mtanzania wa kike Jonesia Rukyaa Kabakama kwa mara ya pili mfululizo ameteuliwa kwenda kwenye michuano ya Algarve Cup Februari itakayofanyika nchini Ureno kuanzia Februari hadi Machi mwakani. Hii ni Algarve Cup, kama utapata picha ya Jonesia Rukyaa. Algarve Cup ni michuano maalum ya mataifa kwa wanawake ambayo imekuwa ikishirikisha mataifa ya Amerika, Asia na Ulaya tu.
Naam.
Nchi za Afrika huwa hazishiriki.
Zishiriki.
Lakini kwa mara ya pili mfululizo mwakani kuna grupu la waamuzi kutoka Afrika watakwenda kuchezesha, miongoni mwao ni Jonesia Rukyaa. Yeye anakwenda kwa mara ya pili. Kama tutapata picha yake hapo tumtazame huyu mwamuzi wetu anakwenda kwa mara ya pili. Anwar, unazungumziaje? Jonesia ni mwamuzi mzuri, amechezesha mechi za Simba na Yanga katikati hapa na nini na inasemekana tayari jina lake ni kati ya majina ambayo yamependekezwa kwenye kombe la dunia la wanawake 2019 Ufaransa.
Timu hata Simba na Yanga. Na Jonesia, unajua Jonesia alikuwa anachezesha alafu na kifaa maalum ambacho akichezesha kile kifaa wale nadhani FIFA kamati ya marefari ya FIFA wanamuona jinsi kiwango chake anavyocheza na hata spidi, kila kitu. Unajua wenzetu wana vifaa na teknolojia. Kwa sababu ilibuka kuna hoja ni kwa nini anachezesha mechi. Unajua huyu anachezesha mechi nyingi sana za ligi kuu za Tanzania bara, kwa sababu alikuwa anatakiwa achezeshe takriban mechi 2 kwa wiki kama sikosei. Ama mechi, yani kwa wiki lazima achezeshe mchezo wowote na zaidi ya mchezo mmoja. Na utakuta alikuwa anasafiri huku anaenda huku ili fitness yake waione fitness yake na kama ana uwezo wa kuchezesha fainali za dunia. Na akielekea huko, mimi naamini itakuwa ni jambo zuri sana kwa soka la Tanzania na kitu kizuri sana, hata pia atawashawishi hata marefari wanawake wengi wasichana kuingia katika mpira. Na mi nadhani ni kitu kizuri kwa sababu kwa mfano kile kifaa ambacho alikiona, kwa sababu nilivyosikia mahojiano na mwenyekiti wa chama cha marefari alikuwa anakiri kabisa kwamba amefanya kazi kubwa sana huyu refari kuchezesha zile michezo ile na kile kifaa na jinsi fitness yake ilivyoongezeka. Naamini ni jambo zuri kuona. Unajua marefari kusema kweli Tanzania katika kitu ambacho tumekuwa mbali zaidi na hatujatoka nje, hatujakuwa exposed, ni swala zima la marefari. Tumekuwa marefari wetu hawachezeshi michezo hii mikubwa. Kwa hiyo kumuona Jonesia, kumuona Komba wakipata hizi nafasi ni jambo zuri sana kwa soka la Tanzania.
Wakati huu asubuhi hii Klabu ya Simba ina mkutano ni leo, klabu ya Simba ina mkutano kesho au
Naam, ni kesho.
Tarehe 3 kesho.
ni kesho Simba wamemwalika waziri wa michezo Dr.
Ni kesho, ni kesho.
Harrison Mwakyembe kwenye mkutano wao wa kesho, mkutano wa mabadiliko huu. Miezi miwili iliyopita Simba ilitangaza zabuni kwa wanachama wenye uwezo wa mtaji wa kuwekeza shilingi bilioni 20 kujitokeza tayari kufanya uwekezaji huo. Lakini upande wa pili serikali na yenyewe imetoa msimamo wake kwamba kiwango cha uwekezaji katika klabu ni asilimia isiyozidi 49.
Mwongozo.
Tayari kulikuwa kuna fununu za mfanyabiashara fulani kuwa na makubaliano rasmi na uongozi wa klabu ya Simba kwenda kuwekeza pale, na inasemekana alikushaanza kutoa misaada kwenye klabu hiyo. Na sasa kulingana na tamko la serikali, yale yaliyokubaliwa awali kama ni kweli yalikuwapo, hayawezekani tena. Nini mustakabali wa Simba kwa sasa kuelekea kwenye huo mkutano?
Vuta ni kuvute. Hapa kuna vuta ni kuvute kwa sababu tayari unajua Simba sijui ilikuwaje wakakubaliana bila ridhaa pia ya wanachama karibu sawa, ridhaa sehemu kubwa ya wanachama ni kama walikubaliana na ile jinsi mabadiliko yanatakiwa yanapaswa kuwa, kwamba 50 atachukua mwekezaji, lakini pia 40 itaenda kwa wale wengine ambao watajitokeza kuwekeza, lakini 10 itaenda kwa wanachama. Ninavyokumbuka mimi jinsi ilivyokuwa hivyo. Labda kama nikikosea nadhani mtaniweka sawa, lakini nakumbuka mimi jinsi ilivyokuwa hivyo. Lakini sasa hivi serikali imesema kwamba 51 iende kwa wanachama, 49 iende kwa mwekezaji. Bila shaka ndio hivyo serikali ilivyosema. Sasa ukiangalia kulikuwepo kuna pande mbili, lakini upande mmoja ni kama hawana nguvu sana, upande mwingine wa wanachama ndio wenye nguvu sana, ambao tayari huyo mfanyabiashara kwamba tayari alikuwa anaonekana kama anaenda kuichukua. Kwa hiyo sasa hivi watu wanarudi tena mezani na serikali ndio kila kitu. Wanarudi mezani kuangalia tunafanyaje. Kwa hiyo hapo kuna vuta ni kuvute, na tayari tumeshaanza kuiona watu wanaanza kupondana, mara fanya hivi, mara vuta ni kuvute imeshaanza kutokea. Lakini ninachokiona ni kwamba serikali imekiangalia kitu. Unajua hizi ni klabu za Watanzania. Na hizi klabu mbili Simba na Yanga ni klabu ambazo inabidi kuwa makini sana katika kubadilisha, kwa sababu unazungumzia Tanzania, Simba na Yanga.
Unazungumzia nchi.
Sasa na Barcelona na Real Madrid. Ukiangalia mfumo wa Barcelona haumpi nafasi kubwa sana mwekezaji kutoka nje. Wanachama wana nafasi karibu wenyewe wameenda kwenye matawi yani. Wanachama wana nafasi kubwa sana. Sasa huu mfumo ambao Simba walikuwa wanataka kuupeleka mwanzoni ulileta kidogo hali ya sintofahamu kwa serikali kwamba inampa madaraka makubwa sana mwekezaji kuliko wanachama, na jambo ambalo la hatari. Baadaye mnaweza mkakaa mkaitafuta timu. Mimi nilikuwa namtania mtu, mnaweza mkatafuta timu mpaka kwenye kiatu, bwana timu yetu iko wapi? Kwa sababu mwekezaji ndo ana timu kubwa. Lakini ukiangalia serikali mapendekezo yake inampa wanachama wanapata nafasi kubwa zaidi kuliko wawekezaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi naona Simba wakae vizuri, walitathmini na wasiangalie faida ya haraka ya muda mfupi. Waangalie Simba kwa miaka ijayo ya vizazi na vizazi vinavyokuja. Lakini ukisema uangalie Simba kwa miaka hii miwili mitatu, unajua ni kitu ambacho cha hatari sana. Kwa hiyo serikali wametoa alert na ama mwongozo ambao inabidi wauangalie vizuri na viongozi wakae mezani vizuri. Walipotoka kupitisha ule mwongozo ulikuwa kama umeshapitishwa, ambao sio rasmi, lakini kama umeshapitishwa. Lakini hivi sasa inabidi waangalie vizuri, waangalie cha serikali, lakini pia waangalie kile ambacho wenyewe walikuwa wanakitaka kukifanya.
Kuna maswali yanaulizwa ulizwa Mwalimu Ibukano kwamba serikali yenyewe inasaidia nini hizi timu? Hayo maswali yanayoulizwa ulizwa, sivyo?
Yeah.
Kwamba serikali inazuia wawekezaji, inasaidia nini? Ili swali wewe unalionaje? Ni la aina gani? Ni swali la msingi ama ni maswali tu ya ovyo ovyo?
Siwezi nikasema ni la ovyo ovyo kivile, lakini hata mimi ni wa kwanza pia naweza nikauliza why serikali izuie, yani inasaidia nini kwenye vilabu. Tunapozungumzia, tunarudi pale pale kila anachozungumzia. Unapozungumzia mpira, maendeleo ya mpira, huwezi ukaendelea bila kuhusisha serikali. Nafikiri utakubaliana na mimi. Unapozungumzia Tunisia leo, wamefanikiwaje kwenda kule? Lazima nchi imeingiza mkono pale. Tunapozungumzia Tanzania itoke pia, hatuwezi kuondoka tukitegemea sisi pia wakati mwingine tuko weusi tu hapa ndani. Lazima tuwe tunachanganya, kuna uraia wa nchi mbili, Morocco anataka awe Mtanzania, Mwingereza anataka awe Mtanzania, Mkamerun anataka awe achukue uraia wa Tanzania. Tunapochanganya hizi damu, tunakwenda kule mbele. Tunapokuja sasa kwenye suala Simba, ili maendeleo yaje, hatuwezi kufika kupiga hatua bila hatuna pesa. Kama kuna mtu anakuja kuweka pesa zangu, hata kama ni mimi, lazima niweke pesa zangu na iwe na security ya pesa zangu. Kama nakuja kama nasaidia, nitasaidia hicho nilichoweza, lakini kama na invest my money, Na lazima nisimame hapa kuhakikisha kwamba nafanyaje, nasimamia ile pesa inakwendaje. Kwa hiyo nilichokuwa nakifikiria mimi serikali, kuna vitu viwili. Mimi sidhani kama serikali pia inakataza tumeshuhudia, mimi bahati nzuri nimefanya kazi kwenye kampuni moja ya simu tu iko hapa. Na hiyo kama serikali ilikuwa na hisa yake ndani kama 10%. Nafikiri pia serikali kwenye vilabu inaweza kaingia, sijui kama inakatazwa. Kwamba wakati mwingine si serikali unajua ndio kila kitu kwenye kitu chochote hapa nchini. Iseme basi mwekezaji aweke hiyo 40 na ngapi, serikali itamiliki labda 10%, wanachama wachukue, ili serikali kama kuna mambo mengine labda ya intelligence labda baadaye ikawa namna gani namna gani, serikali iweze kuingia pale kwa haraka. Lakini lazima kama kweli tunataka mpira uendelee, tusiwawekee vizingiti vizito hawa watu. Unapozungumzia Tanzania viwanda, kiwanda ambacho kila siku tunazungumzia kiwanda ambacho kiko tayari ni hiki kwenye football. Ni kiwanda ambacho unapozungumzia mpira ni taasisi kubwa, ni kiwanda ambacho kinahitaji pesa nyingi itaingia kwenye mapato TRA. Ukitaka kuzungumzia hata mkoa wa Dar es Salaam tuzungumzia, tuna vilabu vingapi ambao kama itakuwa vimesimamiwa katika misingi yake, kila mwanachama alipe kodi, kila mtu awe anafuata hiyo, mchezaji alipe kodi, ni pesa nyingi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba masuala wanaouliza wa Tanzania si maswali ya hovyo hovyo, ni maswali ya msingi sana kwamba serikali tuna lazima ije na kauli ambayo itasaidia pia kuto kuwatoa hawa wawekezaji ambao wana pesa yao wanataka waiweke pale.
Mwalimu Mwaibu Kanu, samahani kabla sijakuja kwako Anuari. Watu ambao wanatajwa kuwa na dhamira ya kuwekeza Simba wanasema wanahitaji zaidi ya 50% kwa sababu hawataki kuingiliwa katika maamuzi na hao wanaoitwa wanachama.
Ndio.
Wanasema wakipewa chini ya 50% hawawezi kuamua kwa sababu bado wanachama watakuwa wana nguvu.
Ndio.
Hicho ndicho wanachotaka kukikwepa.
Mimi ninachokiona kila kitu ni maandishi. Kila kitu. Makubaliano ni maandishi. Lazima kwamba mimi yani hauwezi tu mtu labda tukampa labda leo Bin Zuberi anakuwa ndio mmiliki wa Simba Sports Club. Leo yeye peke yake anakaa na mkeo nyumbani pale asubuhi saa hizi wanapanga mipango, akiamka anaita press conference au anaenda benki au anaenda kufanya kitu kingine chochote bila makubaliano. Lazima pamoja ya kwamba wewe investor umeweka hela zako, lazima lakini kuna baadhi ya maamuzi ambayo lazima tukae tushirikiane kati ya wanachama na yule mheshimiwa ili tutoe maamuzi. Actually lazima hiyo haiwezi kuikwepeka kwamba labda yule aliyeweka mzigo wake mkubwa hawezi kushindwa asiwe na sauti.
Mwambie ajitahidi play story play yeah.
Lazima awe na sauti kuna kitu lazima atawazidi kwa sababu amewekeza hela zake pale. Leo lazima atakuja na plan kwa sababu anataka kuona, hataki kuona ameweka bilioni 20 au zimeweka bilioni 20 siku zote ziko pale. Lazima aone ile ina generate vipi kuanza kuleta faida. Kwa hiyo lazima kuna vitu vingine atavibuni, ataviendelea. Lazima hata kwenye wale wanachama wenzangu oya oya watakaa pembeni, watakuja watu ambao wako matured na wako na ile thinking capacity yao kuhakikisha kwamba tunakwenda kule waliko TP Mazembe, walioko Zamalek, kule walioko wao wenzetu sijui wakina Libolo wakina nani, lazima watakuja pale. Sasa wale wenzangu na mimi sasa lazima tukubali kukaa pembeni. Mnakaje pembeni sasa? Lakini tunataka twende kwa kasi. Wewe unatambaa, mimi nataka mtu ambaye anakwenda kwa kukimbia, tunafanyaje? Kwa lazima yule ambaye anakuja kuinvest tukubali tukatae, lazima atakuwa na maamuzi. Lakini maamuzi hayo lazima serikali sasa ikae na wao waheshimiwa kwamba labda kesho tu usije ukasema bwana timu hii Simba naiuza kwa Mwarabu kutoka Dubai.
Haya, asante sana.
Au sio hivyo tu, Simba mimi naiuza.
Asante sana. Anuari Mkama, mimi nataka uniambie serikali inalinda nini Simba na Yanga?
Naam.
Cosmopolitan, mabingwa wa kwanza wa nchi, hawapo. Klabu nyingine nguli, Pan Africa, Red Star na nyingine za mjini nguli hazipo, zimefutika. Pan Africa imebakia lile jengo lao pale, hali yake na yenyewe ndo kama unavyoona. Red Star walikuwa mtaa wa Kongo kama wanakumbuka, opposite na Tropical nini Old Dar es Salaam.
Bado kuna Saigoni hapo.
Sasa ile Red Star bado ipo lile jengo, kama ile nyumba ilishauzwa.
Jengo nadhani lipo, lakini sasa sina uhakika kama limeuzwa au vipi.
Sijui yanawahusu, lakini serikali inalinda nini labda baada ya kuona kwamba Red Star haipo, Cosmo haipo, Pani dhoofu, sasa wanalinda Simba na Yanga au inalinda nini kusema kutilia mkazo kwamba hawataki mtu ambaye atajimilikisha hizi club? Mtuambia.
Bin Zuberi, kihistoria na kwa uelewa wangu kihistoria, klabu za Simba na Yanga zimechangia kwa kiasi kikubwa sana masuala ya siasa kwenda mbele. Na ndio maana hivi vilabu hata ukiangalia jengo lake limejengwa na Mheshimiwa Abeid Amani Karume, unafahamu hilo. Na Karume alikuwa ni mpenzi sana wa mpira, wameweka vitu vingi. Kadi Mwalimu Julius Kambarage yeye ni mwanachama kadi namba ngapi wa Young Africans, tunafahamu, si ndio? Na viongozi wengi wako Simba. Marehemu Samuel Sitta alikuwa ni mwanachama kindakindaki wa Simba.
Hizi ni klabu ambazo si klabu tu za mpira, zimeenda mbali zaidi, zinaenda hadi kwenye masuala ya siasa, zinakwenda mpaka kuleta utulivu wa nchi. Yaani kwamba kuna wakati tunahitaji utulivu wa nchi, tunahitaji hizi klabu zifanye vizuri. Yaani hali itulie tu, Bin Zuberi, mimi na wewe tupige story, tunywe kahawa, tukae pembeni. Sasa unapotaka nikupe Bin Zuberi timu kwa 50%, wewe ndo mmiliki, unaweza ukafanya lolote ambalo ukatuletea balaa ama ukatuletea shida. Umeelewa? Kwa hiyo hizi si klabu ambazo hata na nasema hivi kwa sababu hata Real Madrid na Barcelona ni klabu ambazo zinatumika pia kuendeleza ule muungano wa Hispania. Gerard Pique kauli zake juzi nakumbuka kama alibadilisha maneno Catalunya, alibadilika maneno Gerard Pique baada ya kuzongwa zongwa. Kwa sababu kuna mambo mengine jamani, si tu mpira, mambo yanakwenda mbali zaidi. Sasa leo tukikupa wewe bwana Bin Zuberi ama Muibukano kwamba hizi klabu unaweza kutuletea balaa. Kwa hiyo lazima tuweke kwamba wanachama wawe na nafasi kubwa, lakini pia wewe uingie 49 kwa 51 ni bado si hazijapishana sana. Lete fedha, wekeza, lakini bado tunawapa nafasi. Kesho wewe unasema sasa jamaa namuuzia mtu wa Yanga Simba, au Simba itabadilisha rangi zake kutoka nyekundu kwa njano. Kuna shida hapo. Kwa hiyo mimi nadhani hizi ni klabu tusiangalie Simba na Yanga tukaangalia kama Singida, tukaangalia Singida United, tukaangalia kama labda klabu nyingine, kwa mfano labda Lipuli.
Moto utawaka.
Hapana, hizi ni klabu za kipekee na ni klabu ambazo huwezi kufanisha na FC Leopards wala Gor Mahia wala Sports Club Villa wala Express. Ni klabu ambazo Afrika, ndio maana hata hii dabi inashika nafasi ya 5, ya 6 kwenye mitandao tofauti tofauti, nasema ya 3, kwa sababu hizi ni klabu za kipekee sana katika soka la Afrika, pengine hata duniani.
Naam, kabla ya kwenda mapumziko ningetaka tuchukue tuzungumze kitu kimoja katika hili swala la Simba na Yanga. Serikali inataka mwekezaji ambaye atakuja kununua si zaidi ya asilimia 49. Na inaonekana kama hakuna wawekezaji walio tayari kununua chini ya asilimia 50. Kuna mfanyabiashara alijitokeza pale Yanga, yeye alikuwa na wazo la kutaka kuikodisha kwa miaka 8, kwamba kwa kuwa hawezi akamilikishwa moja kwa moja, basi aikodishe kwa miaka 8, iwe chini yake, aendeshe kiasi fulani, kiende huku kiende huku, hichi kiende hiki kiende. Je, ni ipi sisi tunadhani ni njia bora ya kusaidia hizi club, kwa sababu wenye timu zao wanalia. Kwa mfano kwa sasa Yanga wanapitia kwenye kipindi kigumu, wanamkumbuka mfadhili wao wa zamani, wanamkumbuka kiongozi wao wa zamani ambaye alikuwa anawasaidia na ndiye aliyeonyesha nia ya kutaka kuikodisha timu kwa miaka 8. Kipindi hiki ambacho klabu inayumba wanakumbuka. Sasa kwa pamoja tunadhani ni ipi njia bora kipindi hiki cha kuzisaidia hizi timu, pamoja na misimamo hiyo ya asilimia 49 isivuke, na misimamo ya upande wa pili kwamba hatuwezi sisi kuchukua chini ya asilimia 50. Kipi kifanyike, Mwalimu Ibukano?
Kwangu mimi nafikiri bahati nzuri hizi njia zote mbili zimekuja kwenye nchi yetu na wote tumeziona. Tulijaribu kupitia njia ya kukodisha ina faida gani na hasara gani, na njia hii ya ushirikishi ambayo nazungumzia hisa ina faida gani. Mimi nafikiri njia ya hisa ilikuwa nzuri kwangu mimi ukiniuliza. Nasema njia ya kuendesha timu kwa njia ya hisa ilikuwa nzuri kwa sababu kila mwanachama hata alianzisha tangia mwanzoni bado anapata ile haki ya kuweza kufanyaje kutumikia timu na kuweza kuwajibika kwenye timu. Kwa hiyo naamini kabisa kama tungetengeneza mipango tu mizuri kama hivyo ya serikali ilivyoingia kuhakikisha kwamba tunatengeneza mipango mizuri kwenye hiyo njia ya umilikishwaji, basi kila mwanachama aone ana benefit vipi. Lakini kwangu mimi ukiniuliza bado nasema kabisa serikali ina haja ya kuja kwetu na kuweza kuona tunaboreshaje hivyo vitu, ili mradi tusiwakimbize wawekezaji. Ni yetu tusiwakimbize kwa sababu mpira sasa hivi ni pesa. Bila pesa huwezi kufanya kitu chochote kwenye mpira huu. Sasa kama kuna mtu anataka atuletee pesa, tusimfukuze akaondoka kwa sababu ambazo ziko za kimazingira za kufikirika. Tuangalie huko mbele, hatuwezi kujua, lakini lazima tukae chini tuliangalie hilo. Kama huwezi kumwambia mtu yote kama kweli huyu awe na 51, mimi ambaye naweka hela niwe na 49. Sasa nini maana ya umiliki sasa pale? Mwisho wa siku wenye sauti itakuwa ni wenye 51, wenye 51. Mimi ambaye nimeweka pesa nitakuwa sina maamuzi. Hata usimamizi wa ile pesa utakuwa sio wa kwangu tena mimi, mwenye sauti ni yule ambaye amefanyaje, wenye asilimia nyingi. Kwa hiyo nafikiri serikali ijaribu kuliangalia hili kwa upande wa pili, ikae hizi pande tatu nikizungumzia vilabu, mwekezaji na wenye mali yao. Naamini mambo mengi yanaamuliwa kwa vikao sahihi na vikao makini.
Watakuja na maamuzi sahihi ambayo watafanya mpira uweze kusogea. Hatuwezi kusogea tukiendelea hivi, labda utaendelea kulia kama ulivyosema. Yanga sasa hivi analia kwa wakati mgumu, hata Simba wenyewe tukisema huyo ambaye anawasaidia saidia akiondoka, tutarudi kule kule kwenye kutembeza bakuli, tunaenda kwenye michuano ya kimataifa, timu hela hakuna, tena serikalini mara tunazima ndege tutusaidie hiki. Lakini hawa waheshimiwa wakiingia, naamini Tanzania tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kwenye mpira na miaka miwili au mitatu tutazungumzia Tanzania kivingine kwenye soka, hususan club, na kama ukiwa na club level nzuri utakuwa na national team nzuri. Hiyo ndio ambayo naliona kwangu.
Tukielekea kwenye mapumziko, Anwar, tumalizie, tutarajie nini kwenye mkutano wa kesho wa Simba?
Tutarajie kwanza mivutano, kutakuwa kuna mivutano ya vuta ni kuvute, kwa sababu tunafahamu uongozi tayari unaelekea wapi na unataka nini. Tunafahamu baadhi ya wanachama hawataki nini na wengine wanapingana na uongozi. Kwa hiyo vuta ni kuvute. Pengine nilikuwa natamani awepo mtu wa kati, na nashukuru sana kumuona Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe yupo, na lazima tukubali kwamba Dr. Harrison Mwakyembe anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba waziri atakuwepo pale kuweza kuleta usawa, mijadala ya vuta ni kuvute atakayokuwepo, mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa ni mivutano, lakini Mheshimiwa Waziri ataweka, ama serikali, maana atakuwa anaiwakilisha serikali kwamba italeta usawa, kwamba jamani, tunapaswa kuelekea huku, tunapaswa kuelekea huku, tuachane na hii mivutano. Simba ni yetu, hatuwezi kugombania fito wakati tunajenga nyumba moja.
Asante Anwar Mkama. Twende kwenye mapumziko. Kipindi ni Sports AM katika ndani ya Azam TV, Azam Sports 2 ambacho kwa kawaida huwajia kila siku za Jumamosi na Jumapili hapa Azam Sports 2. Twende mapumziko, tukirudi tutaanza na challenge.
Asante, karibu tena katika kipindi cha Sports AM ndani ya Azam Sports 2 Channel ambacho kwa kawaida huwaijia kila siku za Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1:30 hadi saa 3 kamili asubuhi. Niko na ndugu zangu hapa wachangiaji wangu Mwalimu Muhib Kanu na Anwar Mkama.
Naam.
Tunaendelea kuwa pamoja nanyi kwa ajili ya kuwaleteni habari na kujadili mijadala mbalimbali ya kimichezo. Kwa sasa moja kwa moja tumsikilize mkurugenzi mtendaji mkuu wa kampuni ya Azam Media Group Tido Mhando akizungumzia kampuni ya Azam Media kuweka mzigo kwenye michuano ya kombe la Challenge.
Kwa muda tumekuwa tukizungumza na shirikisho la kandanda la nchi za Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, tukitaka kuwa sehemu ya familia hiyo ili tuhakikishe kwamba hatimaye na sisi tunakuwa sehemu ya dira ya kuelekeza nchi zetu katika ufanisi huu wa kombe la dunia au ufanisi wa kuhakikisha kwamba nchi zetu zinafanikiwa. Kwa hiyo tumekuwa tukizungumza nao sana. Sisi kama watangazaji and broadcasters, nakumbuka tumezungumza mara ya kwanza tukizungumza na CECAFA, wakati huo CECAFA mwenyekiti alikuwa Tenga. Tuliketi na wao kwa muda mrefu, tukajaribu kueleza kwamba tungependa tuwe sehemu hii. Kwa hiyo hata baada ya Tenga kuondoka na wengine kuja, tumekuwa na mazungumzo ya mara kwa mara sana na Musonye na wengine kujaribu kueleza kwamba tungependa tuwe sehemu ya ufanisi huu na ikiwezekana kutoa mawazo mapya ya ambayo tunadhani anaweza akasaidia kufanikisha azma hii ya kuzifanya nchi zetu kuwa na uwezo mkubwa wa kandanda katika bara letu. Sisi ambao ni watu wa umri mkubwa tunafahamu kwa kiasi gani nchi zetu hizi zilikuwa na uwezo wa kufanya vizuri tu katika nchi za Afrika Magharibi. Mimi nakumbuka mara mbili mara tatu wakati nikiwa bado kijana, wakati natangaza Radio Tanzania, nilikuwa na timu ya taifa ya Tanzania, Nigeria, Ghana. Tunaingia pale, hizi timu zinatikisika. Zinajua imekuja timu yenye uwezo wa kucheza mpira. Nina wachezaji walio na nguvu, na kina Mambo Sasa na kina Mahadhi na kina Omari Zimbwe. Timu imeshiba, mafanikio yanaonekana. Tunakwenda Sudani, wakina Sunday Manara, wakina kina Kibadeni hawa, nchi nzima Sudani inatikisika. Nakumbuka mechi moja tumeingia sisi Sudani pale uwanjani usiku, wa Sudani wanatikisika. Huku nyumbani tu walikushachukua goli zao za kutosha, wanajiendesha na wasiwasi. Tunafika pale katika dakika ya pili tu ya tatu, refari alikushapatiwa chochote, Sande anatolewa, uwanja unatikisika. Hii ndio ilikuwa Tanzania tulikuwa tunaijua sisi. Sasa haya ndio ambayo tunataka yarejee. Kwa maana hii tumejifunga na tunahakikisha kwamba tunataka kupata uwezo mkubwa kabisa wa kusaidia na kutoa mchango mkubwa katika kufanikisha soka la nchi hizi za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo baada ya mazungumzo ya muda mrefu, hatimaye CECAFA wameweza kutupa nafasi ya sisi kuwa the main broadcaster wa mashindano haya. Tukipata nafasi kubwa tutakapokuwa na wenzetu wa CECAFA, tutaketi na kuzungumzia hali halisi ya mipango na huenda tukaweza kufanya press conference ya jumla. Lakini sisi leo tunataka kuwaelezea hasa Watanzania kwamba kwa mara ya kwanza Azam Television inakwenda hatua ya juu zaidi ya utangazaji wa mashindano haya. Kwanza, mashindano haya ni mashindano ya muda mrefu sana. Yameanza zamani mno, tangu miaka ya 20. Yamebadilika badilika majina tu mpaka kufikia kiwango kilicho sasa hivi cha Eastern Central Africa Challenge Cup. Lakini yametokea mbali. Ni mashindano ya ambayo unaweza kusema ni ya kongwe zaidi katika bara la Afrika kuliko mashindano mengine. Kwa hiyo ile hadhi yenyewe ya kukubalika kuweza kuyachukua kwetu ni fahari kubwa sana. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha safari hii tunawatangazia Watanzania na wapenzi wa soka wa nchi zote hizi.
Naam, mtendaji mkuu wa Azam Media Group Tido Mhando akizungumzia michuano ya Challenge ambayo inaanza kesho nchini Kenya. Nadhani kuhusu Challenge ni kesho tutakuwa na mjadala mpana mrefu. Kwa leo tuiache kama ilivyo. Azam wataonyesha live michuano ya Challenge, CECAFA Challenge Cup mwaka huu kutoka nchini Kenya.
Katika La Liga jana Malaga Levante vyuma vimekaza 0-0. Lakini leo ndo panachimbika zaidi pale La Liga. Barcelona wanakuwa wenyeji wa Celta Vigo Camp Nou pale kuanzia saa 9 alasiri. Atletico Madrid na Real Sociedad saa 12:15, Sevilla na Deportivo La Coruña, Atletico Bilbao na Real Madrid kuanzia hii inakuwa ni saa 4, itakuwa ni saa 5 kasorobo usiku. Kwa haraka haraka unadhani Real Madrid na Barcelona hapa, Mwalimu Ibu Kanu, leo tutarajia nini kutoka kwao? Real yuko ugenini, Barcelona yuko nyumbani.
Nafikiri kama hii kitu ni ligi ya Hispania ni moja kati ya ligi ambazo tunaona kabisa kwamba zenyewe sasa hivi pia hazitabiriki. Barcelona wenyewe juzi pia unaona matokeo walivyokuwa wanasafa kuhakikisha kwamba wanatafuta matokeo, the same Madrid. Kwa hiyo ni mechi ambazo kwa kweli zitakuwa ngumu, la tusubiri game tu itakavyokuwa.
Mwalimu,
Madrid na mechi ngumu sana. Athletic Club ni klabu kubwa na ni klabu nzuri na wachezaji wazuri kama kina Williams, na Real Madrid anaingia na shinikizo kwa sababu wanataka wapunguze gap na Barcelona. Gap ni kubwa sana. Kwa hiyo naamini Madrid wanaweza wakapambana leo wakapata point.
Kuelekea mechi ya Arsenal na Manchester United leo, kiungo Mfaransa Paul Pogba amesema yeye apendi mchezo ule wa kujilinda kujilinda ule almaarufu kupaki basi.
Kujihami.
Amesema yeye amekuwa anajifundisha mpira, anacheza na marafiki zake, mchezo aliozoea ni kucheza na mpira. Sasa ule mchezo wa kujipanga hivi mnaangalia wengine wanacheza, hajazoea. Hajazoea. Leo Arsenal wanawakaribisha Manchester United uwanja wa Emirates kuanzia saa 2:30 usiku. Ni mechi kali ya ligi kuu ya England. Mechi nyingine ya ligi kuu ya England nzuri, Chelsea wanakuwa wenyeji wa Newcastle, hali kadhalika Spurs wanawafuata Watford na Liverpool wanawafuata Brighton and Hove Albion. Hizo ndo mechi kali kwa siku hii ya leo. Nadhani mpaka kufika hapa sina la ziada. Ni washukuru sana watazamaji kwa kuwa pamoja nasi tangu saa 1:30 asubuhi kwenye kipindi hiki cha Azam Sports 2. Mwisho wa kipindi cha SPORTS AM ndani ya Azam Sports 2. Mwisho wa SPORTS AM ni mwanzo wa vipindi vingine katika chaneli hii nzuri na bora kwa sasa ya michezo hapa Tanzania, Azam Sports 2. Utaweza kutazama mechi mbalimbali zilizopita, marudio ya mechi za ligi kuu na mashindano mbalimbali, hali kadhalika na mashindano mengine. Niwashukuru wenzangu Muhibu Kanu na Anwari Mkama ambao bila shaka tutakuwa nao pamoja kesho. Nikikuaga na kuambia endelea kuangalia Azam TV, Azam Sports 2.